Duniani hakuna kinachodumu milele. Nguvu, umaridadi, umaarufu, ubora, sifa, kiburi, majivuno, umimi, fedha, mali na uzuri havina maana mbele ya muda na Mungu.
Mkoi TV.
Jina langu naitwa Amani Steven Malima, kabila langu ni Mgogo, natokea Dodoma. Ni Dodoma vijijini, katika wilaya ya Dodoma vijijini kwa kipindi hicho ilivyokuwa inaitwa. Mimi ni mtoto wa pili. Mtoto wa pili wa Steven Malima. Yeye alifanikiwa kupata watoto wanne, lakini baba mmoja mama mbalimbali. Na kipindi nikiwa na mwezi mmoja, kipindi hicho tuseme kabla sijazaliwa, mama palitokea na ugomvi katika ndoa. Kwa hiyo ikabidi mama akaondoka kutoka kule Dodoma vijijini akaja Dar es Salaam maeneo ya Pekas kule. Kule kulikuwa kuna dada yake ambaye alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo akakaa, baada ya kukaa kama miezi miwili hivi akajigundua kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo marafiki waliweza kumshauri kwamba kwa nini usitoe hiyo mimba, kwa sababu unajua kama ni ndoa yako ina migogoro, kwa nini ulee kiumbe ambacho baadaye kinaweza kikakutesa? Kwa hiyo ikabidi mama alifikiria, kwa sababu yeye alitoka katika familia matajiri ng'ombe. Kwa walikuwa ni matajiri na wakulima, kwa hiyo swala la chakula halikuwa shida kwao. Kwa hiyo akafikiria, alivyonisimuliaga kwamba akaamua kurudi. Baada ya kurudi kule, alirudi kwa baba, lakini matatizo yalivyokuwa yamezidi, ikabidi aondoka akaenda kwa wazazi wake, yani babu na bibi mzaa mama. Alivyojifungua mtoto, baba alikataa kwamba hii mimba sio ya kwangu kwa sababu uliondoka hapo kuwa na ujauzito, lakini mama alimsisitizia kwamba huyu ni mimba ya kwako na pia huyu ni mtoto ni wa kwako kwa sababu mimi sijatoka nje ya ndoa. Lakini baba alisimama katika msimamo huo na hata baadhi ya ndugu na wenyewe waliamini kuwa hivyo. Lakini baada ya kuzaliwa nilifanana na baba kila kitu. Kwa hiyo hapakuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kuuliza kwamba huyu mtoto siye. Nikiwa na mwezi mmoja mamangu alikuwa anauza mafuta taa kwa kipindi hicho. Baba aliweza kuchukua msingi ule kwamba kwa madai anakuja Dodoma mjini kununua mafuta taa, lakini alitumia kuwa nauli ile akaondoka akaja Dar es Salaam. Ilikuwa mwaka hiyo nazungumzia 85 mwezi wa 12, kwa sababu mimi nilizaliwa 85 mwezi wa 11. Baada ya kuwa baba amekuja huku, mama aliamua kukaa na wazazi wake pale na wakamwezesha akaanza maisha yake, akawa amenunua nyumba sehemu nyingine. Kwa hiyo aliendelea kulelewa pale kwa msaada, lakini mama yangu mimi alikuwa ni mpishi wa pombe. Lakini historia inavyoanza kwamba nikiwa na miaka 7, nazungumzia 93, mwezi sikumbuki kwa sababu bado nilikuwa ni mdogo. Mama yangu alikuwa ni mtu mwenye kulima na mfugaji. Aliondoka akaniacha kwa sababu kaka yangu kama nilivyozungumza, yeye alikuwa analelewa na bibi tangu alivyokuwa mdogo. Kwa hiyo ikabidi mama akawa ananilea mimi, lakini yule kakaangu alikuwa analelewa kwa bibi mzaa mama, yani kwa babu kule mzaa mama. Sasa siku moja wakati mama alikuwa ameondoka ameenda kuwapa kwa ajili vibarua shambani, aliniacha mimi nikiwa nyumbani, na ilikuwa sio kawaida ya mamangu mimi kuondoka na kuniacha, kwa sababu mimi na mdogo wangu niliyemwachia tuliachana karibia miaka 9 hivi, mdogo wangu wa kike ambaye anaitwa Monica. Sasa baada ya hali hiyo kuwa nimekaa nikiwa nacheza nje ya nyumba, ghafla radi ilipiga. Ilipiga nyuma. Yani nilikuwa nimegeukia huku nyumba ikiwa nyuma ya kisogo changu, radi ilipiga. Kwa hiyo ilibidi nigeuke niangalie kwamba kilichopiga hii radi huko ni kitu gani. Lakini baada ya kuwa nimegeuka, nilihisi kwamba mwili ulianza kutetemeka. Mwili ulitetemeka na nywele zikiwa zinasisimka. Nadhani kwa watu ambao wamepita sehemu ya hatari wanaweza kalielewa hili, lakini ilikuwa imezidi mipaka kuliko kwa mtu anayepita katika sehemu iliyo ya hatari kiasi hicho. Baada ya kugeuka kwenye ule ukuta, nilikuta shoti zikiwa zinapiga. Ina maana ile radi haikuishia hapa, shoti zilikuwa zinapiga, na ghafla pakatokea kiumbe mmoja wa ajabu. Alikuwa kama ni mfano wa binadamu, lakini hakuwa binadamu wa kawaida. Aliniinua na mkono wake wa kulia aliuinua, kadi alivyokuwa anainua na ndivyo na mimi nilivyokuwa ninainuka mpaka maeneo kama ya angani hivi nikiwa naelea. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza nilikuwa na miaka 7 tu, kwa hiyo bado nilikuwa ni mdogo.
Ghafla wingu lilipita mbele yangu, nikajikuta niko katika mtaa kama wa tatu kutoka mahali hapo ambapo tunapoishi, ilipo hiyo nyumba ya mama alipokuwa tunaishi. Hapo kwetu pana visima, eneo hilo kuna visima vya maji kwa ajili ya watu kunywa, kunywesha mifugo, kuoga. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mwezi kama wa pili kuja wa tatu, kipindi hiki huaga cha mazao. Sasa watu wana kawaida ya kuwa wanaenda kuoga eneo hilo na kutumia yale maji kama nilivyozungumza. Lakini yule kiumbe nikatokea katika eneo hilo, lakini nilikuwa nje ya kisima. Yeye alisimama kwenye maji, akaniita sauti ya kwanza, njoo. Sasa nikashtuka kwamba mimi miaka hii 7 naye niogeshaga mamangu, sijawahi kuoga mimi mwenyewe. Huyu ananiita kwenye maji ambacho kisima kimejaa, kiko flat. Ni nini? Siwezi nikaingia hapo. Yule mtu akaniita mara pili, kile kiumbe, njoo. Nikaona hapana, siwezi nikaenda. Mara ya tatu, njoo, kwa sauti ya mungurumo, yani sauti ni ya kutisha kidogo, kwa sababu kwa kipindi hicho mida kama ya saa tatu au saa 2 asubuhi watu huwaga si wengi wanaokuwa katika mazingira haya. Basi ghafla upepo ulitoka nyuma yangu ukanibeba, ukanitupa kwenye kile kisima kile. Nikaanza kutapatapa kwa sababu nilikuwa sijui kuogelea. Yule kiumbe aliondoka akapotea. Ghafla nilishikwa miguu nikavutwa chini kabisa kwenye kile kisima. Nakumbuka kile kisima kilikuwa kina raundi upande wa huku kama kusini palikuwa pana uvungu. Kwa hiyo nilienda kulazwa chali, kichwa kikiwa kimedumbukia kidogo kwenye ule uvungu ule ambao ulikuwa unaelekea kusini. Ghafla palitokea watu watatu, kulitokea nuru kubwa tu kwenye yale maji. Wakatokea watu watatu walisimama kwenye miguu yangu. Wakati wakiwa wamesimama nyuma ya miguu yangu kule, nikiwa nimelala chali, yani naelekea juu, kitu fulani kilikuja kubana hapa kwenye moyo, yani misili kama ya tofali umewekewa. Halafu kwenye hicho kitu ambacho sikuwa nakiona kwa macho, nilianza kutoboa kama dilili vile mtu anavyotoboa ukuta au kitu kingine. Nilikuwa nasikia maumivu makubwa, lakini kilichonishangaza kuwa ndani ya maji halafu kuendelea kuona na kuhisi vitu vyote vinavyoendelea katika mwili wangu. Nilitobolewa. Zoezi hilo lilianza kuanzia hiyo mida ya saa 2 mpaka saa 11 hivi kuja saa 12 nikiwa ndani ya maji. Kwa hiyo katika maumivu ndani ya moyo kulikuwa kunaingizwa vitu. Yaani ninavyozungumza kutobolewa, ninaweza nikajenga picha kwamba ni kama mtu kachoma chuma kikawa cha moto kwenye moto, alafu anaweka kwenye mwili anatoboa. Kwa maumivu yalikuwa ni makubwa sana. Kulia natamani, lakini sasa siwezi kwa sababu nimebanwa na yale maji yakiwa mle. Ilipofika mida kama ya saa 12 kasoro, kama nilivyozungumzia awali, hili ni eneo ambalo watu wanaendaga kuogelea kipindi wakiwa wametoka kwenye mashamba na sehemu mbalimbali. Kuna tamaduni za watu kwenda kuoga kwa kipindi hicho, zilikuwa ni tamaduni za watu kwenda kuoga baada ya kutoka kwenye mashamba. Wengine wanachota. Kuna vijana waliingia kuogelea kwenye kile kisima kwa sababu kilikuwa ni cha kuoga, sio cha maji ya kutumia ya kunywa, kuoga pamoja na kunywesha mifugo. Basi wakati wakiwa wanaendelea, sisi kwetu kwenye mazingira ya watoto kuanzia miaka 7 mpaka 15 kushuka chini, huoga kuna mchezo mnacheza humo, huyu anazama, ikifanikiwa ukamgusa mwenzako kwenye kichwa, basi yeye ndiye anaanza kuwakimbiza ili mpaka mpate mtu mwingine. Nakumbuka kuna kijana alizama akaja mpaka kule chini, alikuja kunikamata mguu. Wale watu walikuwepo. Naweza natumia neno watu, lakini hawakuwa ni binadamu wa kawaida. Ninapozungumzia watu nazungumzia ni kama, nitazungumzia huko mbeleni, ni kama ni roho ambazo zimejibadilisha kuwa kama ni binadamu. Alikuja akanishika mguu akanivuta mpaka juu. Sasa kwa pale walitumia muda mrefu sana kuogelea, si chini kama masaa 2. Walianza kuulizana, jamani, huyu mtoto kaja na nani? Kila mmoja alikana kwamba hapana, mimi sikuja, huyu sikuja, si unajua tulikuja, nyinyi mwenyewe mnafahamu. Wakaniuliza, wewe ni mtoto wa nani? Lakini wakati mmoja akiwa ananiuliza hivyo, mwingine akasema kwanza tumfanyie huduma huyu ya kwanza ili maji ambayo ameanywa yaweze kutoka. Lakini ukaanza mjadala, wengine wakasema inawezekana vipi masaa 2 tuliyotumia na nyongeza zake huyu mtu awe hai ndani ya maji? Basi wakasema hapana, tusibishane hebu. Wakanihudumia pale. Kwa kweli maji hayakutoka. Hayakutoka maji. Wakaniuliza ni mtoto wa nani?
Sikuzungumza kwa sababu kinywa kilikuwa kimefungwa. Kwa hiyo kuona naona, ila siwezi kuzungumza kuweza kutamka. Niliinuka nikaondoka. Na hakuna kati ya wale vijana aliyesema baba tumfuate, huyu ni mtoto wa nani, wakaendelea na mambo yao. Basi mimi nikaondoka. Nilivyoenda, kwa sababu giza lilikuwa linataka liingie kama mida saa 1, nilimkuta kama mamangu alikuwa anachambua njugu mawe. Alikuwa anachambua njugu mawe pale. Sasa nikawa naenda ili niende nikamwambie mama kilichonikuta, kwamba kule nimetokewa na hiki. Wakati nikiwa na ufahamu ninaenda pale nikasahaulishwa. Yaani kwamba nimefika kwa mama alafu nikawa nimesahau kwamba ni nini ninachotaka nimwambie. Nadhani hii hali huwaga inajitokeza, unaweza ukawa hata nafungua alafu ukawa unatafuta kwamba hiki kitu nimeweka mahali hapa. Lakini sasa ilikuwa ni zaidi ya hapo. Nikaenda, akaniuliza vipi mwanangu, unasemaje? Nikamwambia yani sielewi sasa. Baada hapo alinihudumia nikala, akaniogesha, lakini hakuniuliza nilikuwa wapi, akaniuliza sikuweza kumjibu. Sasa usiku ulivyofika, kwa sababu ilikuwa ni tamaduni kwamba mama nyumba ile ilikuwa na vyumba vingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala chumba ambacho kilikuwa ni cha kwangu peke yangu, ambapo mama alinitengea kwa ajili ya kulala. Usiku ulivyofika, ghafla kulitokea radi na muungurumo mkubwa sana wenye kutisha. Nilianza kuweweseka, mwili ukitikisika, na huku nikiwa na staajabu ni nini kinachotokea. Alitokea nyoka mkubwa katika kile chumba. Alipotokea kile nyoka katika kile chumba, akanimeza. Kile nyoka alinimeza, na baada ya kuwa nimemezwa, nilihisi kama ni mtikisiko fulani. Kwa hiyo wakati nikiwa nimelala, akiwa amenimeza, nikawa ninajitoa sasa ndani ya mwili, kwamba mwili sasa unatemwa kubaki pale nilipokuwa nimelala. Halafu sasa mimi ambao ninajiona nikiwa kama mimi katika namna ya ajabu, kama ni roho fulani hivi, sasa ninaondoka na yule kiumbe. Niliondoka, haikufika kama nikufumba na kufumbua, nikawa nimejikuta sasa niko kuzimu pale, nikasimamishwa. Unajua, katika ulimwengu wa roho kila kitu kiko dhahiri, kwa sababu ukisoma hata maandiko wakati wakina Petro na Yohana na Yakobo, Yesu akigeuka sura akitokewa na Elia na Musa, Petro anasema tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila kitu kiko dhahiri, hakina maswali kwamba hapa ni wapi, kwa sababu ni nje ya ulimwengu huu tulionao. Eneo lile ni zuri, lina kila kitu, treni za kupita chini ya ardhi, nyumba, majengo mazuri, lakini kama nitakavyozungumzia mbele si majengo kama haya tunayoyaona haya. Basi nikawa nimewekwa sehemu, lakini wakati tukiwa tunaingia maeneo pale, nilimuona kijana mmoja alikuwa na laptop ya kutouch. Katika ule mji watu wanaingia wa design mbalimbali, lakini kuna makundi makuu matatu yanayoingia. Kwanza kabisa wanaingia watu ambao wapo katika ulimwengu wa kishirikina, kama nilivyokuwa naandaliwa mimi, nazungumzia wachawi. Lakini wachawi kama nitakavyofafanua mbele wamegawanyika pia na wenyewe matabaka matatu. Kuna mshirikina ambaye analisishwa tu, kuna mshirikina wa kununua, na kuna yule anayeandaliwa kama ilivyokuwa mimi kabla hata ya kuzaliwa. Kwa sababu si katika ulimwengu wa giza tu, hata Mungu pia anazungumza na Yeremia, anasema kabla hujazaliwa katika tumbo la mamako nalikujua. Kwa hiyo katika ulimwengu wa giza pia na wenyewe umekopi ni hivyo hivyo, ila utofauti tu kwamba huu unakuwa ni ulimwengu wa giza, huu unakuwa ni ulimwengu wa nuru unaomwakilisha Mungu. Kwa hiyo baada ya kufikishwa katika hilo eneo nilikaribishwa, nikuta wakuu wa giza wengi, mapepo yako ya design mbalimbali sana, maumbo ya nyoka, mengine ya chura, wengine wenye mfano wa wanadamu. Ni hali ni yenye kutisha. Nikaa nimewekwa kama mtu anayesurubishwa hivi, kaambiwa karibu na yule mkuu wa giza, sema kuna kazi ambayo ninataka nikupe, na nilikusubiri kwa muda mrefu sana ili uweze kuifanya kazi yangu, lakini hutoifanya hivi hivi mpaka pale nitakapokuwa nimekupandikiza vitu vya kuweza kukusaidia kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mikono ilinyanyuliwa ikawa kama ni mtu anayesulubiwa hivi, na ndipo zile roho sasa za kutenda kazi zilianza kuingia katika mwili. Kuna nyingine ziliingia katika macho, katika masikio, katika mikono, katika miguu, kila sehemu. Mwili ulibebeshwa kiasi cha kutisha zile nguvu za giza. Na Ninapozungumzia nguvu za giza namaanisha kama mapepo katika ulimwengu wa roho. Pia mashetani, majini ni kitu kimoja tu. Utofauti ni majina tu au mavyeo vilivyopo mahali pale. Kwa hiyo nikapandikizwa, lakini kazi ambayo nilipewa zilikuwa ni nyingi, lakini kuu ama nitaje tu mbili, kwamba ya kwanza ilikuwa ni kukusanya damu ya binadamu. Na hawa binadamu ambao ningekusanya damu hii, ningekusanya katika maeneo makuu mawili. Kuchukua katika ulimwengu wa mwili, yani nikiwa kabisa macho kuweza kuchukua kwa sababu vitendea kazi nilikuwa nishapewa, ama ulimwengu wa pili ni wa roho, kuondoka nje ya mwili kwenda kuchukua zile damu. Na kuchukua damu katika makundi mawili nimesema uchukue mtu abaki kuwa hai ama utoe uhai wake. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili nilipewa kwa ajili ya kupewa oda maalum kwamba unavyotumwa kwa mtu fulani uende ukatoe uhai wake au kwenda kumwadhibu katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, ufanye hilo. Lakini jambo la tatu lilikuwa kwa ajili ya kupambana na watumishi wa Mungu. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa sijajua kama watumishi wa Mungu, nitaelezea mbele kwamba ilikuwaje huko. Nilirudishwa mahali pale, yanazungumzia nyumbani, baada ya utaratibu ule kuwa nimefanyiwa, kwa sababu kwenye masikio niliwekewa mapepo ambayo yalikuwa ni foni kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo kuzimu kule unavyopewa agizo kwamba ninataka uende kwa fulani, huna haja ya kwenda kule, unapewa tu agizo la kwamba uende kwa mtu fulani, na tayari picha unakuwa unaletewa katika uso kwamba ni mtu fulani. Yaani kabla ya kwenda kwenye hilo tukio kuna mapepo yanaenda, kwa hiyo unarushiwa live, tunaita sasa hivi kama ni mbashara, kama filamu tunavyoona ama matamasha, huwaga inarushwa live. Kwa hiyo na katika ulimwengu huo ni hivyo hivyo, unarushiwa live, kuna wakuu wa giza wanaenda kwa ajili ya kukutangulia ili uweze ukaifanya hiyo kazi. Baada ya kuwa nimerudi sasa katika ulimwengu wa kawaida nikiwa nimeingia katika mwili wangu, asubuhi mama alinituma kwa ajili ya kwenda kusanya kuni. Nilikuwa na marafiki zangu kama watano, pale pale nilipewa oda. Kuna mtoto ambaye alikuwa yuko pale, japo nilikuwa na miaka 7, lakini kwa sababu nilikuwa naishi na mama yangu alikuwa amenifundisha kuweza kufanya kazi. Kwa vitu vidogo vidogo, kalete kitu fulani kwa naenda. Tulikuwa tumeenda na watoto wenzangu kwa ajili ya kwenda kuchukua kuni. Nilipigiwa simu, phone ambazo ziko kwenye simu, kaambiwa chukua damu kwa huyo mtoto ambao nilielekezwa. Unapewa maagizo. Sasa kuna design mbili, unaweza ukapewa maagizo kutoka kuzimu ama zile roho ambazo ziko ndani. Nimezungumzia katika mikono kulikaa roho, macho, masikio, mdomo. Hapa ndio palikaa pepo ambalo lilikuwa lina uwezo wa kufyonza ile damu ya yule mhusika ambaye unayotaka uchukue ile damu yake. Sasa nikawaza nawezaje kuchukua damu, inachukueje? Kwenye macho kama nilivyozungumza, kwa sababu kuna mapepo yalimsukuma. Nilimwangalia akapushiwa, akaenda kujichimba kwenye kisiki kilimchoma mti. Mtu uliingia kabisa, alafu baada ya kutoka wenzake walijaribu kumsaidia kuweza kuikinga ile damu, lakini haikuwa rahisi kwa sababu katika ulimwengu wa giza anaichukua kupitia ule mdomo ule. Kwa hiyo nachukua, nikachukua, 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 nguvu zikaendelea kumuishia, nikachukua, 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 nikachukua. Na ninavyochukua ndani ya mwili kuna chombo ambacho kipo ili hifadhiwe hiyo damu. Sababu damu inabidi niende nikaiwakilishe kuzimu tena kule, nipeleke mahali ambako nilipelekwa mara ya kwanza kama nilivyozungumza. Baada ya kuchukua nilivyoona sasa imetosha, ilibidi sasa kufunga kile kidonda kile. Kufunga haina maana kwamba ni kumponyesha, hapana, ni kuikata ile damu ili isiendelee, kwa sababu kama ingeendelea yule mtoto yule angeweza kufa. Basi nikapeleka. Baada ya kupeleka niliambiwa safi, umefanya kazi nzuri, lakini sasa hivi kuna majukumu ambayo tena inabidi uende ukayafanye. Na majukumu haya ya kuweza kuyafanya ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuandaa chakula cha wakuu. Nazungumzia hao wakuu wa giza, waabudu shetani naweza nikazungumza. Sasa kuna wakuu wa giza wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wakuu wa giza zikiwa kama zile roho, alafu wakuu wa giza wakiwa ni maagent, ni binadamu lakini ambao tayari wameshaingia mapatano na shetani kwa ajili ya kuifanya ile kazi. Nilipelekwa kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito, kwa sababu chakula wanachokitumia kwenye vikao vyao ni damu ya binadamu pamoja na nyama ya watoto wadogo. Hao wakiwa katika tumbo unachukua. Sasa nilielekezwa palikuwa na mama mmoja hivi Katika ulimwengu wa roho, baada ya kuangalia kile kiumbe unakichukua. Ukishakichukua kile kiumbe pale ndani ya lile tumbo unapandikiza pepo, linaenda pale linatunisha tumbo livyo hivyo. Nadhani hata matukio mengi unakuta mama alikuwa na mimba na mtoto anacheza, lakini mwisho kujifungua wengine wanajifungua maji, wengine wanajifungua nyama, wengine hakuna kitu, wengine nyoka, inategemea hali jinsi ilivyo. Kwa baada ya kuchukua mtoto yule, kachukua na wengine, unapelekwa maeneo kwa ajili ya kutoa uhai wa watoto. Unapewa kifaa kwa ajili ya kukata, unaondoa kile kiwiliwili na kichwa. Ile damu unakinga kwenye chombo, halafu ile nyama katika ulimwengu wa roho inatengenezwa kuwa aidha chapati, keki na kadha wa kadha kulingana na chakula kitakachotumika kwa giza. Kwa hiyo nikawa nimepeleka, nimefanya hilo zoezi, nikarudi tena, kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa naenda haikuwa tena kwa ajili ya kuja kuchukuliwa na wakuu wa giza. Hapana, ilikuwa nina uwezo wa kupotea pale nilipolala. Sasa naenda navyotaka, kwa sababu tayari nilikuwa nimepewa uwezo katika ulimwengu wa roho sasa kwamba naondoka, naweza nikawa hata na mama nikaondoka, yeye akafikia yuko na mimi, lakini hayuko na mimi. Naenda mpaka kule nawakilisha, nikapeleka vile vifaa ambavyo nimezungumzia, zile nyama ambazo zinatengenezwa zinakuwa kama ni chapati au mandazi au keki, lakini katika ulimwengu wa roho sio vitu hivyo, inakuwa ni vitu vingine tofauti na hivyo. Baada ya hapo nikaambiwa kazi ni njema, kwa sababu kadi nilivyokuwa nazidi kufanya ile kazi na kufanikiwa, na ndivyo nilivyokuwa napandishwa daraja na kupandikizwa mapepo mengine. Kwa wale wakuu wa giza ambao wa kwanza waliingia nilivyozungumza, wanahamishwa, kinakuja kitengo kingine chenye nguvu kuliko kile cha kwanza kilichotoka. Kutoka ngazi. Sasa cheo cha ulimwengu ule wa giza huu unaozungumzia ama vya kishirikina au agent wa shetani, kwamba ni lazima ubadilishiwe walinzi, kwa sababu haya mapepo au majini yana vyeo. Na tunaona kwa mfano labda mtu anaweza kawa ni askari au ni mwanajeshi, akiwa koplo atapewa kumlinda kulingana na ukoplo wake, akiwa ni jenerali atalindwa na watu wanaoendana na cheo chake. Hivyo hivyo na katika ulimwengu wa roho unakuwa huko hivyo. Baada ya hapo, baada ya kuwa nimepandishwa sasa, nikaambiwa kilichobaki hapa ni kwa ajili ya kupewa oda sasa nyingine ya kuendelea kuifanya, kwa sababu katika ulimwengu wa giza una makundi makuu matatu. Kundi makuu matatu, yanazungumzia utawala. Kuna utawala wa anga ambao unahusisha mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Alafu kuna utawala wa pili unaohusiana na maji, bahari, maziwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna wakuu, kama ulishawahi kusikia malikia. Malikia maana ni mtawala anayewakilisha sehemu fulani, anakuwa na cheo cha kuwakilisha mapepo aidha maelfu au makumi au mamilioni kulingana na ngazi ile aliyopewa na shetani. Sasa utawala huu wa maji unahusisha maziwa. Ninapozungumzia maji kama na kile kisima ambacho nilienda, kwa sababu kuna njia ambazo zinaunganika moja kwa moja kuzimu. Japo washirikina wa kawaida wanatumia njia nyingine za kuingia, kuna milango yake ambao wanaweza wakaingia kwa ajili ya kwenda huko. Lakini katika ulimwengu huu wa roho unaozungumzia huhitaji tena njia ya kwamba nikapite aidha Selander Bridge maka huko Mlango ama Amboni Tanga, Gamboshi, sehemu mbalimbali viko vituo kwa ajili ya kuingia. Lakini unapokuwa katika eneo hili nalolizungumzia huhitaji tena kwa ajili sijui ni pae na ungo. Hawa ni watu wa chini sana, level ya chini, sijui kijiko, maana hata mtu ana uwezo wa kutumika kwa usafiri, cheo anaweza kumtumia. Lakini nazungumzia mimi ni level nyingine kabisa hii ya kwa ajili ya kutumwa kwa ajili ya kwenda kutenda ile kazi. Lakini utawala wa tatu ambao nimezungumzia ni utawala wa nchi kavu. Huu unahusu milima, misitu, mibuyu na kadhalika wa kadhalika. Pia huku nako kuna wakuu ambao wanaotawala, au pia unaweza ukatumia neno malikia. Maana malikia maana yake ni kiongozi ambaye anayetawala. Ndio maana kuna malikia wa mbinguni, kuna malikia wa kuzimu, kuna malikia wa maji, kuna malikia wa nchi kavu na kadhalika wa kadhalika. Sasa baada ya hizi ambazo nimezizungumzia hizi tawala tatu, nikawa nimepeleka ile keki ambayo nilizungumzia kuhusu wale watoto ambao niliweza kutoa uhai wao. Lakini sasa nikaambiwa kwamba kuna kazi ambayo inabidi tena uendelee kuifanya.
Sasa na kazi hii unaenda kuifanya, ufalme wa giza umepalanganyika. Nadhani kuna mahali Bwana Yesu alisema ufalme wa shetani haujasimama na ufalme uko hivi kwamba una uwezo wa kutumwa kwa ajili ya kwenda kumzuru mshirikina mwingine iwapo kama atakuwa amekiuka maadili ya kiutendaji wa kishetani kule, naweza nikatumia hilo neno. Lakini pia anaweza kawa make shetani hataki mtu baadaye aje apate neema ya kumjua Mungu. Kwa hiyo anapokuwa amekutumia, lengo lake pia ni kutoa uhai wako ili ajihalalishie kabisa kwamba huyu tayari ni mali yangu. Kwa hiyo nikawa nimetumwa, nikaenda nikafanya hiyo kazi kwa ajili ya kutoa uhai wa wale watu, nikawa nimetimiza, nikarudi, nikaambiwa hongera, umefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tena nikapandishwa daraja lingine tena sasa, ambalo ni la pili. Sasa wakati nikiwa katika hili daraja la pili, nikiwa nimepandishwa, siku moja tulienda sasa hapa nikiwa na miaka 8, nazungumzia nikiwa na miaka 8, tulienda na watoto wenzangu, mama alitutuma kwa ajili ya kwenda kuchukua karanga. Sasa kule tukawa tumejenga kibanda na kuweka mchanga juu, mimi nikiwa kule ndani, wao waliruka juu, wakawa wamenikandamiza kwa mchanga wote, yale mashina ya karanga akawa amenifukia, nikakosa pumzi. Baada ya kuwa nimekosa pumzi, nilijikuta nimeenda sehemu moja ambako kuna njia mbili. Moja ilikuwa kulia, alisimama malaika, na nyingine ilikuwa kushoto, pia nayo alisimama malaika. Hii ya kushoto ikaniambia njoo, njoo huku. Lakini huyu wa kulia akasema usije, maana ukishaingia hautorudi tena na utakuwa umepotea milele. Akaniita huyo kushoto tena njoo, akasema usije, maana ukija huku utakuwa umepotea milele. Sasa yule aliyesema usije, nguvu yake ikawa ni kubwa kidogo, akawa amenirudisha. Halafu baadaye nikawa nimejikuta sasa niko kwenye ule mwili ule ambao uko kawaida ambao umefukiwa. Kwa kipindi hicho wale waliondoka wakaenda nyumbani tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo bibi yangu akawa amekuja, wakafukua pale, wakanikuta niko pale, wakanitoa nje kidogo. Baada ya muda nikawa nimeamka. Kwa baada ya hapo nikaambiwa usiku huo huo nilipewa tena oda ya kuweza kwenda kule kwa ajili ya kwenda kupewa mikakati mingine. Ukumbuke kwamba haya mapepo ambayo yako ndani ya mwili unazungumza nayo, lakini pia na kule ile foni ambazo nilipewa katika masikio unapewa oda, lakini pia kuna wakuu wa giza wengine ambao wanakuja kwa ajili aidha ya kukuelekeza vitu fulani au pia kukupa oda uweze ukafanya kile kitu. Sasa nikawa natamani sana nimwambie mama kwamba hii hali mbona inazidi kuwa ngumu katika maisha yangu, inakuwa iko vipi? Sasa mwili ukawa unachemka, unapata joto, kwa sababu mama alikuwa ananiogesha nikawa nakataa, kwa sababu nilikuwa naenda sehemu unaoga moshi unafuka. Kwa hiyo hata vijana wenzangu nikawa siogi nao, naoga ukimwagia maji unatoka moshi, yani kama watanuri hivi. Huo moshi ulikuwa unasababishwa na zile roho ambazo ziko ndani yangu, kwa sababu zinavyotenda kazi, yani kwa shetani tangu Mwenyezi Mungu alivyomlani akamtupa duniani, yuko kwenye mateso. Kwa na roho zote hizi tunayotumia kwamba ni majini yako kwenye maunguzo. Na ndio maana Yuda ile aya ya 3 anasema malaika wasioilinda enzi yao Mungu ameweka katika vifungo vya giza kwa hukumu. Hivi vifungo sio kwamba kufungwa na minyororo, ni mateso ambayo wanayoyapata makali. Kwa hiyo ili waweze kukaa katika hali ya uahueni ni kuweza kunywa ile damu. Kwa lile joto lilikuwa linasababishwa na zile roho, kwa sababu sasa nishakuwa sio mtu wa kawaida. Kwa macho ya watu naonekana ni wa kawaida, lakini si wa kawaida hata kidogo. Kwamba naweza nikakaa na mtu akaona na mtoto, lakini sikuwa sasa mtoto. Naweza nikasema kama ni nusu binadamu alafu ni nusu upande wa pili. Lakini sasa ile hali ya kishetani ikawa ndio inayotawala zaidi kuliko hii hali ya kibinadamu. Kwa hiyo ikifika wakati, kwa mfano, naweza nikaa nimekaa labda kuna sherehe, hapo hapo napewa oda kwamba inabidi fulani ambayo yuko sehemu fulani uchukue aidha ni damu au utoe uhai wake. Changamoto hiyo nilipewa kazi. Ukumbuke mara ya kwanza nilikwambia baada ya kupelekwa nilipewa agizo la kwanza. Baada ya kufanya vizuri sehemu ya pili sehemu ya kwanza nikapandishwa ngazi, ni ya pili sasa. Sasa eneo la tatu hilo japo umeniwahi tutakuja. Umeniwahi kidogo tutakuja, lakini vizuri uweze kuielezea kwamba sikuwa nikifahamu kwamba kuna watumishi wa Mungu. Shetani anapokutumia katika viwango hivyo, Fikira na amekuwa amezikamata, na ndio maana kuna mahali neno la Mungu linasema kwamba shetani amepofusha fikra. Tunavyozungumzia fikra, kule wakati nikiwa ninatobolewa na ile dilili, nilikuwa ninaondolewa katika hali ya utu wa kawaida. Kwa kipindi hichi sikuwa na huruma, moyo wa huruma sikuwa nao, lazima hilo uelewe. Sasa sikuweza kuambiwa kwamba kuna watumishi wa Mungu, lakini baada ya kuwa napewa oda ndivyo nilianza kukutana na watu hao, kwa sababu nilitumwa. Na unavyozungumzia watumishi wa Mungu wamegawanyika sehemu tatu. Kuna wanaojiita watumishi wa Mungu, hilo lielewe. Kuna mtu anajiita. Ndio maana kuna mahali kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu anasema hao wajiitao mitume nao ukawapima ukawagundua sio. Kuna watu wanajiita lakini sio watumishi. Kuna sehemu ya pili ni watumishi ambao wanaishi maisha ya uvuguvugu. Yaani nazungumzia upande yuko mtumishi, upande yuko kwenye dhambi. Yaani yeye yuko njia mbili, yuko kwa shetani, yuko kwa Mungu. Sasa na daima huwezi ukawa kwa Mungu ukawa kwa shetani. Lazima unapokuwa umemkosea Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hakunaga mjadala hapa kwamba ukishaanguka katika dhambi kwa wakati huo hupo tena kwa Mungu, labda utubu. Sasa hawa vuguvugu ni rahisi kuwapata, na unaweza ukachukua damu yake kwa sababu anakuwa yuko katika anguko, na una uwezo pia ukaua. Inawezekana kabisa kwamba ukamuua. Sasa swala la wakati labda unatoa uhai wake ule, kama ataweza kujirudi pale, anaweza akapata rehema. Mfano mzuri Musa. Musa alimkosea Mungu na shetani akang'ang'ania mwili wake. Ukisoma Yuda nadhani aya 9, shetani akang'ang'ania mwili wake, wanagombana na malaika Mikaeli kwamba huu mwili ni wa kwangu, lakini alichokifumbishwa hapa shetani hakujua kwamba mtumishi wa Mungu Musa kabla hajafa kwenye ule mlima alitubu, alitengeneza. Kwa hiyo mapatano yake yakawa yako sawa katika roho, lakini ule mwili ukawa sasa kizuizi. Shetani anasema hapana, huu ni wa kwangu. Kwa tukirudi katika watumishi sasa ambao tunachozungumzia mahali hapa kwamba baada hawa vuguvugu unawapata, unaweza ukatoa uhai wake, unaweza ukamzuru unavyotaka, unaweza ukachukua damu, kwa sababu na damu yao ina thamani sana kwenye giza kwa ajili ya matumizi ya wakuu wa giza. Sasa wakuu wa giza nimesema pale wamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna wakuu wa giza ambao ni roho za kishetani, alafu kuna wakuu wa giza ni maagenti ambao tayari wameshaziuza nafsi zao kwa shetani. Kwa hiyo hana toba. Ndio maana Yesu alisema mtu akimkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha katika ulimwengu huu au ule ujao. Kwa hiyo hawa tayari na wenyewe wanajijua kwamba mimi niko kwa shetani, nishaiuza nafsi yangu, ninafanya kazi za shetani na alipo shetani na mimi nitakavyokwenda, hawana toba. Lakini katika utumishi wangu mimi nilikuwa naufanya, na ndio maana leo nipo kwenye utumishi kwa sababu nilikuwa sijafikia hiyo hali. Na pia kabla ya kutokea na lile tukio kuna wingu lilikuwa linakuja linaingia ndani ya nyumba na nuru. Sasa nilikuwa sijui nini nitaelezea mbele huko kwamba ilikuwa ni kitu gani. Nilipewa maelekezo kwa ajili ya kuwaendea sasa hao, kwa sababu maelekezo unayoendewa haikuwa nikiambiwa kwamba kuna watumishi wa Mungu. Nifahamu kwamba unapokuwa umefumbishwa, fikra zimepofushwa, hii nafsi nilikuwa siwezi tena hata kuzungumza nikiwa peke yangu. Maana binadamu unaweza kukaa peke yako ukawa unazungumza kimoyomoyo, lakini nilikuwa siwezi kwa sababu nafsi ishaunganishwa kwenda kule kuzimu. Kwa hiyo nilitumwa mara ya kwanza. Kuna nyumba moja, baada ya kwenda nilikuta ile nyumba inawaka moto. Na yule mtu ambaye alikuwa yuko ndani alionekana misiri ya nguzo ya moto na miali ya moto ikawa inanirudia kuja kunipiga. Sasa sikufanikiwa lile zoezi, nikarudi. Hapana, kwa kipindi kile nilikuwa bado ni mdogo. Nazungumzia hapa nikiwa na miaka 8. Ila mbeleni nitazungumzia baada ya kupewa jukumu la kuharibu ibada, kwa sababu historia bado inaendelea huko. Nipewa majukumu mengine. Sasa baada ya kwenda, nilivyorudi kwamba nikiwa katika hali ya nimeshindwa pale kuingia na kuweza kufanya kile kitu nilichotumwa kwenda maana ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kutoa uhai wa yule mtu. Sasa nimeshindwa. Nilivyorudi asubuhi, usiku ule, asubuhi nikawa nawaza ni nini nilichokutana nacho. Lakini wakati nikiwa katika mawazo hayo nikitafakari, nilipigiwa simu, nazungumzia, nikaambiwa kwamba kuna shindano la kidunia linafanyika katika sayari mbingu ya pili. Inabidi uende, umeitwa ukiwa kama ni mgeni rasmi. Kwa hiyo ilibidi nikaweza kuondoka, maana ilikuwa ni usiku katika ile mbingu ya pili. Labda nizungumzie mbingu ya kwanza, mbingu ya pili. Hizi mbingu mbili shetani ana makao sehemu mbalimbali tu kulingana na mazingira yalivyo. Lakini mbingu ya tatu huwa anaenda kwa ajili ya mashtaka tu, kwa sababu mtumishi wa Mungu Paulo anasema alisikia maneno yasiyotakiwa na binadamu wa kawaida. Hii ni mbingu ya Mwenyezi Mungu, haiguswi na wale roho waovu kwenda kuishi, ila bali shetani huwa anapeleka kwa ajili ya kwenda kupeleka mashtaka. Kwa nikawa nimeenda katika ile mbingu ya pili, palikuwa na mkutano mkubwa sana wa watu kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ni shindano la kidunia. Kombe likawa limewekwa mahali pale, ilikuwa ni robo finali. Nakumbuka nchi ambazo zilikuwa zimewakilisha hilo shindano zilikuwa ni 8, japo mashindano yalifanyika kikata, kimkoa, kinchi. Kwa hiyo baadhi ya nchi kulifanyika mchujo kama tunavyoona World Cup au kombe la dunia, na ndivyo katika ulimwengu wa roho pia kuna mashindano. Zile nchi zilikuwa 8. Ya kwanza ilikuwa Saudi Arabia, ya pili ilikuwa ni Iraki, Babeli, tatu ilikuwa ni Ujerumani, ya nne ilikuwa ni Ufaransa, tano ilikuwa Marekani, sita ilikuwa ni Italia, saba ilikuwa Nigeria, na nane ni nchi moja ambayo ilikuwa Asia, kati ya hawa China au Wahindi, maana wale wanafanana, nchi za Asia wanafanana fanana sana, waliwakilisha mtu mmoja. Umeniwahi, nitalielezea kwa sababu mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kukabidhi hilo kombe. Ilikuwa linang'ana la thamani sana hilo kombe hilo. Kwa hiyo zilikuwa nyingi, wakaniambia karibu, walikuwa wanatumia jina la Malima. Karibu bwana Malima, mgeni rasmi ukae mahali hapo. Nikaa nimekaa mahali, shindano likaendelea, nchi zikapangwa mbili mbili, lakini zilifanikiwa kuingia nchi 4. Ya kwanza ambayo ilikuwa Saudi Arabia, mwakilishi alitokea Iraki, alitokea Maka. Wa pili ilikuwa ni nimesema Iraki, mwakilishi alitokea pale nani Baghdadi. Ya tatu ilikuwa ni Ujerumani, mwakilishi wake nadhani alitoka kuna jimbo fulani au mkoa fulani iliko mahali pale. Halafu watatu alikuwa ni Afrika, iliwakilishwa na nchi moja ambayo ni Nigeria, yeye alitokea Lagos. Halafu wa nne alikuwa ni Italia ambayo ilitokea mahali pale. Zilikuwa ni nchi 4 na hizi zikapangwa 4. Nchi mbili zikatolewa. Kwa hiyo fainali ikaingia kati ya Nigeria, huyu mtu ambaye alitokea nadhani ilikuwa ni Lagos, ni Nigeria, na Saudi Arabia ambaye alitokea Maka. Na shindano hili kwa kweli lilikuwa ni lenye kusisimua kwa sababu wale watu walikuwa na uwezo wa kupaa katika ile sayari. Sasa kila mmoja anapaa kwa staili yake. Mwingine anaweza akapaa kama ni moto mtupu, mwingine kwa staili tofauti ili uweze kumshinda mpinzani wako. Kwa hiyo zikawa zimeingia nchi mbili kati ya Saudi Arabia na Nigeria. Huyu kijana wa Nigeria alikuwa si mkubwa sana. Naweza nikasema kwa kipindi hicho alikuwa kama ni makamo yangu au amenizidi kidogo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kinachoangaliwa katika ulimwengu wa kishirikina ni cheo chako kama ilivyo jeshini. Kwa hiyo hata kama ukiwa mzee kiasi gani, kijana wa miaka 18 au 20, kama ana cheo kikubwa lazima umtii. Na katika ulimwengu wa giza iko hivyo hivyo. Kwa hiyo shindano lile likaanza. Ule muda uliopangiwa dakika 90 zikaisha. Kapewa nusu saa zikaisha. Wakaingia kama katika ulimwengu tunavyouona kama kwenye matuta ikaisha. Sasa shindano likawa ni zito kwamba ni nani, kila mmoja ana shauku kuweza kujua, kwa sababu kila mmoja naye ana kundi lake, yaani kulingana uwakilishi alikotoka. Waafrika wanamwakilisha ile wa Afrika ambao ni Nigeria, huku sasa kwa Warabuni, huku huu wa Saudi Arabia, zile nchi nyingine za ukanda wa kule pia zikawa zinamuunga mkono. Ni umati wa watu usiohesabika. Ikaenda ile nani sasa, wakasema tufanyeje sasa? Turushe shilingi au tufanyeje? Kwa sababu alikuwa na MC ambaye alikuwa anatangaza. MC alikuwa anatangaza, sikukumbuka toka nchi gani, lakini pia ilikuwa kama ni roho ambayo ilikuwa inatangaza katika wakati ule. Akasema sasa tutampa nani? Wakasema hatuwezi sasa tukatoa hivi hivi, ni lazima mshinde. Wakasema sasa tunatoa nafasi ya mwisho. Ile nafasi ya mwisho huwezi ukaamini, yule Mnigeria alionyesha kitu cha ajabu ambao watu wote walishika kichwa. Aliweza kutoka kama ni moto mtupu, ile nguvu iliweza kumpiga hata yule Msaudi Arabia, akaenda pembeni akaweza kushinda. Basi baada ya hiyo shinda watu wakashangilia sana kwamba huyu ameshinda, huyu Mnigeria, sasa niende nikatoe ile tuzo kwa yule mtu. Na hapa kama ulivyotangulia saa zile kuniambia ilikuwa ni zawadi gani, niliweza kwenda kuichukua. Lilionekana kama ni kombe, lakini nilivyoshika halikuwa kombe, ulikuwa ni moyo wa binadamu. Ulikuwa ni moyo wa binadamu kabisa. Sasa nikatafakari, mbona huu moyo wa binadamu ambao bado kabisa unapiga ni moyo wa namna gani?
Nikaona lakini kwa sababu nina viongozi wangu wa kiroho nitauliza hili swali. Nikawa nimemkabidhi, akafurahi sana yule Mnigeria yule. Ikawa amefurahi, shindano limeisha. Sasa ikawa ni shauku yangu kujua huu moyo wa binadamu ambao unafanyiwa shindano hapa ni moyo wa nani na ametoka nchi gani, na ni kwa nini zawadi ukiangalia inaonekana kama ni zawadi ya kombe fulani alafu kawa moyo. Ikawa na maswali. Sasa wakati tunarudi, yule mkuu wa giza yule ambaye alikuwa anaitwa Shori kipindi hicho, Shori. Kamuuliza Shori, ule moyo vipi iliyeshindana? Akasema unajua kwanza umepata heshima sana kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi kuweza kukabidhi, lakini huu moyo ni wa kiongozi fulani. Siwezi nikataja sasa nchi au kiongozi gani kwa maadili, lakini alisema ni moyo wa kiongozi mkubwa wa nchi ambaye alikiuka, kwa sababu katika ulimwengu wa giza ukishakiuka na agano kubwa ni kifo. Na ndio maana hata ukienda kwa mganga kwambia ukikiuka hapo utakufa, kwa sababu shetani ameshikilia kwenye kifo. Hapana, hakuwa wa Tanzania, ila ni kiongozi ambaye ni wa kidunia, naweza nikasema ni kiongozi kutoka ni kwenye hii dunia, lakini binadamu kabisa. Ninapozungumzia kiongozi, ni kiongozi ambaye alikuwa na nyadhifa za kuu, aliingia katika giza, lakini sasa akataka kujichanganya arudi kwenye mambo ya kiutumishi, lakini akawa nusu. Kwa hiyo akaamua muwahi ili wachukue ule uhai, ili hiki kitu, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mkuu sana na ni kiongozi wa nchi, kifanyiwe shindano. Sasa sikuambia kwamba hilo shindano lilikuwa na maana gani. Sasa wakati tukiwa tunarudi na yule kiongozi wa kiroho, tukiwa maeneo fulani tushaikaribia sasa katika usawa wa dunia, tukakuta kuna mahali fulani watu walikuwa wanne. Ilikuwa ni kijengo tu kidogo, lakini walikuwa wanafanya kitu kama ni maombi, moshi unatoka, moto, radi zinapiga mahali pale, mishale, miali ya moto ikawa inatupiga. Yule mkuu wa giza akakimbia, akaniacha. Kwa kweli sikumbuki niliwezeje kufika hata nyumbani, lakini nilijikuta asubuhi nikiwa nimelala, lakini kumbukumbu ya ile tukio nikawa nayo. Nikajiuliza, wale watu ambao niliwakuta pale wako wanne, ambao ni nguzo za moto, radi inapiga, kuna moshi mzito, miali inatuumiza mpaka mkuu wa giza anayenifundisha akakimbia, ni akina nani? Nikawa nina swali kwamba akija nimuulize, sababu sijajua. Ilipita uwezo kuamini kama mwezi mmoja au miwili, lakini napewa oda, nenda kafanye sehemu fulani, nenda kafanye sehemu fulani, nenda kalete kitu fulani, nenda katoe uhai pale, kalete damu mahali pale. Lakini bado na maswali. Wale watu mara ya kwanza kama ulivyoniuliza, ile nyumba sikuingia, ilikuwa inawaka moto, ile mtu anawaka moto. Halafu huku tena nimekuta watu wanne ambao kwenye kijengo cha kawaida, nao ni hatari, ile miali ya moto imetupiga mpaka mkuu wa giza akakimbia akaniacha peke yangu. Ni akina nani? Basi baada ya kukutana naye baada kama miezi miwili hivi kupita au mitatu, nilimuuliza Shori kwamba pale tulipokwenda kwanza, kwa nini uliniacha wakati mimi nafahamu wewe ndio mkuu naye nisimamia katika hayo mambo? Swali la kwanza. Alafu la pili, wale tuliokuta wako wanne kwenye kile kijumba kile ni wakina nani na walikuwa wanafanya nini? Akaniambia, Malima, nitakwambia, lakini si hapa. Timiza jukumu fulani alokupa, uje katika mbingu ya pili, kuna sehemu, kuna makao makuu, kwa sababu kule kuna vyuo vya ushirikina, unaweza ukaenda ukasoma, lakini nazungumzia hao wanaosoma wanaolisishwa ni madaraja ya chini. Kuna wanaoteuliwa sasa, kama nilivyoteuliwa mimi, kwamba uje nikuelekeze. Kwa kweli nilikuwa na shauku niende nikaelezwe ni nini kilichoko mahali pale. Usiku huo niliondoka, fumba na kufumbua, nikawa nimefika pale, nikakuta kuna roho zingine ziko tatu na yule Shori kiongozi wangu nikiwa mahali pale. Asa Malima, nimekuita. Na kumbuka yeye ninachosimulia nikiwa na miaka 9 kuja 10 sasa. Maana hapa ni miaka kidogo imesogea, 9 kuja 10. Nataka nikwambie kitu kimoja, ulikuwa na swali la kuhusu wale watu tuliowakuta pale, lakini kabla mimi sijakueleza, kuna watu watatu hapa wakuu wa giza wengine hapa itabidi wakufundishe. Kuna mafundisho manne, lakini mimi litakuwa la mwisho na kukujibu swali lako. Ila hawa wakuu wa giza wengine watatu watakufundisha, kwa sababu roho za kishetani zina uwezo wa kujigeuza zikawa kama mtu, Pia zina uwezo wa kujigeuza ama ikawa kama ni kitu. Kwa hiyo inategemeana na mazingira yako mahali gani. Lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukaona kabisa ni nyoka ama ni kitu fulani ambacho kiko mahali pale. Basi nikaenda. Sasa huyu Shori alikuwa na mwingine anaitwa Holi, alikuwa kuna Sori, alikuwa kuna Tori. Sasa majina akanichanganya. Shori, Tori, Holi, Sori. Wa kwanza akaanza akasema, Malima, tumeitwa na mkuu kwa ajili ya kutaka mafundisho ili tuweze kukuelekeza, kwa sababu level unayokwenda na umri unavyozidi kwenda inabidi kuna baadhi ya vitu vijue, kwa sababu wewe si yule tena ulivyokuwa kule mdogo. Sasa hivi ushatimiza karibia miaka 10 hapa, inabidi ufundishwe mambo ya msingi. Somo ninalokuja nalo, alianza sasa huyo Holi. Somo ninalokuja nalo kwamba kukuambia kwamba hakuna uovu. Hakuna uovu. Kwa nikauliza uovu ni nini? Akasema utasikia, kwa sababu unavyozidi kukua na unaishi na watu, utasikia kuna watu wanazungumza neno dhambi ama uovu. Labda nikwambie kwamba uovu, lakini toe tahadhari kidogo, kwa sababu ili fundisho lisije likawachukulia watu wakafanya hivyo, kwamba kwa sababu kipindi kile nilikuwa nadanganywa. Kwa sababu isije kachukuliwa kwamba hakuna uovu. Hapana, naelekeza historia hii kwa kule jinsi nilivyofundishwa na yule mwalimu, na ndio maana nikasema nitoe tahadhari ili kisiwe kitu ambacho mtu akakichukulia sasa kwamba nifanye hivi kwa sababu mtumishi Amani ametoa ushuhuda wake kwamba hakuna uovu. Ulikuwa ni udanganyifu tu. Akasema uovu ni sawa na kitu ambacho asichokipenda mtu. Akatolea mfano, mtu anaweza akawa hali nyama ya ng'ombe, haipendi, lakini anakula samaki. Lakini kuna mtu anaweza akawa anakula samaki lakini haipendi nyama ya ng'ombe. Ama kuna mtu anaweza akawa anapenda chakula fulani, hakipendi chakula fulani. Kwa hiyo huyu mtu dhambi itakuwa kwake ni kuto kukipenda kile kitu tu. Sawa? Pale inabidi uitikie sawa mkuu, maana hakuna kupinga. Sema sawa mkuu. Kwa hiyo ni lazima uwe makini ukisikia mtu anasema dhambi ama uovu, usimsikilize kwa kumaanisha kwamba upo. Maana kuwepo hicho kitu ni nafsi ya mtu itakavyomtuma. Ukiamini kwamba hapa liko giza, fikira zako zitakuonyesha kwamba liko giza. Kwa hiyo ufahamu wa mwanadamu hupokea kulingana na vile anavyowaza ye mwenyewe. Asante kwa kunisikiliza. Umeelewa? Akasema nimeelewa mkuu, akaondoka. Akaja Holi. Akasema nimekuja niweze kukufundisha, kuna fundisho utalisikia kwamba yuko shetani. Shetani maongeo anaita Lucifer. Hakuna kitu cha namna hii. Hakuna shetani wala hakuna Lucifer. Watu wanadai, tena toa tahadhari kama mara ya kwanza, ili fundisho kidogo linaweza likampotosha atakayetaka kupotoka, lakini nitasawazisha huko mbele kwamba hayakuwa mafundisho ya kweli, bali ulikuwa ni udanganyifu kwa ajili ya kuniandaa ili nione kwamba vile vitu ninavyovifanya sio dhambi wala sio kosa. Kwa hiyo Lucifer hayupo. Kama watu wanasema kwamba Lucifer alikuwa mbinguni na alikuwa moja ya familia ya Mungu, Mungu alishindweje kuweza kumwangamiza mpaka akamtupa kuja duniani? Je, si kuna mafundisho yanayosema kwamba Mungu ana upendo? Kama Mungu ana upendo, kumtupa huyu Lucifer duniani aje afanye machafuko kwa wanadamu, upendo wa Mungu ulikuwa umedhihirika katika kitu gani? Upendo wa Mungu ni upi? Kwa sababu wapo wanaofundisha kwamba Mungu ni upendo na anawajali wanadamu. Je, kuwatupia kitu ambacho huyo malaika kuja kuharibu na malaika wengine, kuwaua binadamu, kuleta mambo ya uovu, je, Mungu hapo anadhihirisha upendo? Hakuna upendo. Kwa hiyo usiamini kwamba yuko Lucifer wala shetani. Sawa, umesikia? Nasema sawa mkuu. Basi. Somo la tatu alikuja huyo mwingine. Sasa kama nilivyozungumza majina yanayofanana kama ni moja tu, kuna Shori, kuna Holi, kuna Sori, kuna kwa ni majina ambayo yanafanana. Akaja akasema kwamba sasa unaenda kwa ajili ya kazi, lakini ni lazima ufahamu kwamba mwanadamu yupo kwenye mapambano, na mapambano ya mwanadamu yapo kwa ajili ya tamaa ya nafsi yake. Yeyote atakayependa kilicho kizuri na hana kizuri anakitaka kizuri atakipata, lakini ni lazima itamgharimu kuwa maumivu. Hakuna kisichopatikana bila jasho ama maumivu. Ili upate ni lazima upate maumivu.
Sasa hili jambo kidogo likawa linanishangaza kwamba sasa ili upate, ili uwe na maumivu, maumivu yanayohusu nini? Maumivu ni kitu gani? Sawa, nikasema sawa mkuu, umeelewa? Nimeelewa mkuu. Akaondoka, akaja sasa ile kiongozi ambaye nizungumza, ambaye alinikimbia kule kwenye ule watu wanne waliokuwa naomba. Ameniambia kwamba uliniuliza kwamba kuna watu wale waliokuwa wanawaka moto, ambao mimi nikaondoka, maana ya kutumia neno kwamba amenikimbia, kwamba niliondoka kidogo, wewe ukawa umeondoka, ukarudi peke yako. Wale watu wanne wale ndio maadui wetu namba moja, na uadui wao wale watu tulikuwa nao, lakini wakaamua kutukwepa. Kwa hiyo tunawatafuta ili tuweze kuwarudisha wakae sawa. Kwa ukikutana na mtu wa namna hiyo, ni lazima upambane naye na uhakikishe umeutoa uhai wake, utakuwa salama kwako na pia utakuwa umemrejesha. Nikawa nimeondoka. Sasa baada ya kuwa nimeondoka, nilikuwa na maswali mengi kweli kuhusiana na yale mafundisho. Kwanza, jambo la kwanza, wale watu waliokuwa wanawaka moto sijajibiwa kwamba ni wakina nani na shughuli yao ni nini. Kwa nini huyu mkuu wa giza aseme kwamba hawa ni maadui zetu? Na pia huyu anayezungumzia kwamba shetani ni nini? Kwamba Lucifer kwamba hayupo, na kama hayupo kwa nini nifundishwe kwamba yupo? Basi nilipokuwa nimewaza mambo hayo, nilipigwa homa moja ya karibia kufa. Mama alichukua mitishamba, kwa kipindi kile hospitali zilikuwa bado chache, akanichemshia nikawa nimekunywa. Kwa hiyo nikaona kwamba hii sasa ni nini? Mama akawa anahangaika, lakini katika ukoo wetu hapakuwepo na watu waliokuwa wanaitwa watumishi wa Mungu, kwa sababu huko nimeambiwa kwamba wale ni maadui zetu. Sikupewa ufafanuzi kwamba wako watumishi wa Mungu, na kama kanisani tulikuwa tunaenda tu kipindi cha mambo ya labda ya Krismasi na kadhalika. Kwa hiyo na pia sikuwa siwezi kupata hata msisimko wote ule. Basi kaendelea. Sasa nikawa nimepewa kazi ya kumwendea mwingine, kakuta pia nyumba inawaka moto. Hatari. Nikarudi nikaambiwa, Malima, patano letu usipofanikisha hilo jambo tunachukua damu yako, kwa sababu hatuwezi tukakosa huku kinywaji cha kuweza kunywa wakati wewe ukiwa hujatimiza wajibu wetu, na ufahamu kabisa ni lazima kazi hii uifanye barabara. Nikasema sawa mkuu, nitajitahidi. Lakini wakati nikiwa narudi aidha kutoka katika sayari mbalimbali kwa ajili ya kurudi hapa duniani nikiwa nimetoka nje ya mwili, nilikuwa ninashangaa milima, mabwawa, miti. Ndani ya moyo wangu kuna kitu kinaniambia hivi vitu yupo mtu au aliyeviumba. Na nilivyowaza hivyo tu, uadui ukaanza. Mwili unachemka, yani unaumwa karibia na kukata roho. Unasikia kizunguzungu, damu inachukuliwa. Mwisho wa siku nikaambiwa kwamba Malima, usije ukaacha mapatano yetu. Sasa baada ya kuwa nimetimiza miaka 11, siku moja niletewa nyama, kwa sababu kula nyama za binadamu pamoja na kunywa hiyo damu katika ulimwengu wa giza unaletewa hata kama ukiwa umelala na wale wakuu wa giza. Nikawa nakula, nakula, nakula. Sasa bibi yangu aliamka asubuhi akaniona wakati nakula, mwisho wa siku akaona huyu nitamuuliza kesho. Nikawa nimelala. Kesho akaniita, njoo. Kipindi hicho nilikuwa nimeenda kwa bibi yangu kumtembelea kama nilivyozungumza. Yeye alikuwa anaishi na kakaangu. Nilivyoenda alikuwa anaitwa Monica. Akaniambia, wewe usiku ulikuwa unakula nini? Na mbona ulikuwa unaongea lugha ambayo sijui? Sasa akawa amenibana kidogo kwenye kona, siwezi kujitetea pale. Nikaona sasa huyu asiniulize ulize maswali. Nikamwangalia tu kwenye macho, nikampiga silaha moja hivi ya kusahau, kwa sababu tayari ndani ya mwili unakuwa na silaha za kuweza kuzitumia, aidha kusahau au kutoa uhai wake au kumfanya awe chizi, utakavyotaka wewe mwenyewe. Huo uwezo tayari nilikuwa nao na zile roho zilikuwa zinatenda kazi. Akasahau na hakuniuliza tena hilo swali. Basi siku zikawa zimeenda. Sasa nakumbuka nikawa nimepewa kazi kwa ajili ya kwenda kwenye mabasi haya yanayosafiri kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili pia kuweza kufanya, kwa sababu kuna baadhi, sio wote, Nitoe tahadhari kwamba kuna baadhi ya wamiliki wana connect moja kwa moja na kuzimu. Sasa unakuta kwamba magari mengi ama baadhi, sio yote, nimesema kwamba baadhi ya magari huwa yanadondoka kwa ajili ya kulipa, lazima utoe sadaka. Kwa unakuta inatokea tu ajali, aidha dereva akaona giza au akaona kitu, gari inadondoka, watu wanakufa kadha wa kadha, ile damu ile inakuwa inachukuliwa kwa ajili ya kulipa fidia, kwa sababu kuna nguvu sana katika damu. Katika damu kuna nguvu katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo unakuta analipa. Kwa hiyo na hao si hao tu kwamba wafanyabiashara, kwa sababu kule kuna wanasiasa pia wanaenda kwa ajili ya kutafuta kipindi cha uchaguzi, wanaenda kule kuzimu kwa ajili ya kuomba uwezo wa nguvu ziweze kuwasaidia zile kuweza kushinda. Pia kuna matajiri, kuna wanamuziki. Kwa hiyo watu wanaenda sehemu mbalimbali, na tabaka hili liko sehemu mpaka baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu niliowazungumzia kwamba pia na wenyewe wanaenda. Sasa hizi pande zote, dini mbalimbali wanaenda kule kwa ajili ya kupata nguvu hizo. Sasa baada ya kuwa nimechukua kwenye magari kadhaa, maana nilikuwa natumia kwa ajili ya kudondosha zile gari, unachukua ile damu unapeleka. Dondosha gari, chukua zile damu unapeleka. Lakini mara nyingi sana wamiliki wa namna hii maisha yao kama asiporudi katika Mungu vizuri, naye anaondoka. Yaani vifo vyao huwaga anaweza akalala usingizi tu, akadondoka, aidha alikuwa kwenye gari akawa amekufa, na wenyewe wanamchukua ili kujihalalishia kwamba huyu sasa ni mali yetu. Ila kama ataweza kupata toba, anaondoka, ila vile vitu vinapukutika, vinaisha, wanachukua mali zao. Ndani yangu nilikuwa na mapepo nimezungumza, lakini nilikuwa na cheni ziko tatu hapa. Na wale ilikuwa cheni, hazikuwa cheni, ilikuwa ni nyoka. Ni pepo za kinyoka. Mungu nilikuwa na pete 4 na mkono huku nilikuwa na pete kama tatu. Sasa hizi pete unaweza kuzitumia pia kwa ajili ya aidha ya kusababisha ajali, kwa ajili ya kutoa uhai wa mtu, kwa ajili ya kuchukua damu, kwa ajili ya watoto walioko tumboni kuwachukua kwa ajili ya chakula nilichozungumza huko nyuma kidogo, pia kwa ajili ya watu kuja wenye matatizo, kwa sababu walikuwa wanakuja watu pia wenye matatizo kwamba anahitaji mtoto, unampandikiza ndani ya tumbo yake. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuja, familia yao walikaa kama miaka 20 kwenye ndoa yao kupata mtoto. Kwa wakawa wamenifuata, sema tunahitaji mtoto, tunahitaji mtoto. Nikasema kwamba mtoto mnahitaji, sawa, mmepata, lakini huyu mtoto atakuwa ni wa masharti. Na kitu kilichotokea mahali pale, nilinyosha pete ikaingia nguvu, na kiuhalisia hakuwa mtoto, bali kuwa ni pepo tu ambalo liliingia ndani yake likajitengeneza kuwa mtoto. Ile mama ikaja akajifungua. Sasa baadaye yule mama akaja akajifungua, ile mtoto akaendelea kukua, lakini hakuwa mtoto. Nadhani katika ufalme wa giza nimezungumza umepalanganyika, sababu kuna mganga huyu ana uwezo wa kulaba akatatua tatizo la mtu fulani, lakini kiuhalisia sio kwamba ni kutatua, huwaga tu linafunikwa lile tatizo. Sio kama kuliondoa moja kwa moja, hapana. Linakuwa, na ndio maana kuna masharti kwamba huo unakuja baada ya muda fulani, kwa sababu tayari unakuwa kashaingia agano huyu mtu. Alienda mahali fulani, baada ya kwenda mahali fulani akaambiwa kwamba huyu mtoto alikuwa anawasumbua, kuna kipindi alikuwa anang'ata. Yule mganga akajaribu kuwasaidia, kwa sababu baada ya kuona anataka awasaidie wale pale ataleta shida, kaenda nikatoa uhai wake. Yule mganga wa kienyeji yule ambaye alikuwa anatumika mahali hapo. Wale watu wakaenda kwa mtumishi fulani, lakini mtumishi baada ya kuwa amemwendea akawauliza, mbona nyinyi kipindi hicho sijajua kama ni watumishi? Yaani wao walimuendea sasa yule kwamba akasema, mbona nyinyi mmebeba huyu sio mtoto? Akasema, mkitaka kuona sio mtoto, ngoja niwaombee huyu, nendeni mkamweke kando ya mto. Ilikuwa ni mvua inanyesha. Mto ile mikubwa inapitisha maji. Mwekeni pale mtaona kitakachotoka, afu jificheni. Wale watu wakajificha, mme na mke. Baada ya kujificha, ile mtoto akalia, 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 sauti yake ikabadilika, baadaye akawa chatu. Yaani sasa akageuka kuwa sio mtoto tena, akawa ni chatu, akadumbukia kwenye maji, anarudi tena kuzimu kwa ajili ya kazi nyingine atapewa. Kwa hiyo anaweza akabadilika tena akawa ni pepo la kawaida ama kutumwa katika kazi nyingine. Kwa hiyo wapo wenye matatizo ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya hiyo niwasaidie, lakini pia wapo ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kutaka utajiri. Vitengo hivi vya utajiri vimeanza siku nyingi, sema tu siku hizi ndio majina yanabadilika, japo nao sio vizuri kuweza kuvitaja, ila vipo vitengo ambavyo vina majina yake. Kiuhalisia Fedha yoyote ya kipepo inapatikana kiurahisi. Utapewa masharti, unaweza kuambiwa utoi kafara, lakini ukishajiconnect au umejiunganisha na wale watu tayari katika ulimwengu wa roho utatoa. Bila shaka labda naweza nikaulizwa swali, na mimi nilitoa watu. Ndiyo jibu. Ni nyingi zisizokuwa na idadi. Ni nyingi kwa sababu ilifika wakati watoto walianza kulia kwenye masikio. Mimi nilitoa. Nilitoa kwa kutoa baadhi ya watu wa karibu, kwa sababu kuhusu kutoa sio mpaka wawe ndugu zako. Kuangamiza ile kutoa roho zao. Ninapozungumzia kutoa sadaka, maana ndio hivyo, kuangamiza. Sio kutoa, utamtoeje mtu alafu arudi kihalisia? Si hivyo. Ni nyingi, kwa sababu kuna wengine pia katika ulimwengu wa giza inabidi utoe. Hawa chini yako hao pia na wenyewe unawatoa. Na ndio maana nimesema ufalme wa shetani haujasimama, kwa sababu hawa hao walio chini yako pia unaweza ukatoa. Lakini ndugu pia wasiokuwa na hatia pia nao unatoa. Ni wengi. Kwa mfano ile mtoto niliyokusimulia mara ya kwanza wakati naanza simulizi, ambaye nilimpigiza kwenye mti nikachukua damu, pia aliondoka. Ni moja ya kutoa. Nilitoa kwa sababu ilikuja baadaye kile kidonda kikaleta shida, akaondoka. Kwa kuna utoaji wa design mbili, ukamtoa polepole mpaka anakuja aidha kwa njia ya ugonjwa, au akalala hayupo, au akagongwa na gari au chochote kile, au akadondoka juu ya gorofa au kwenye mto, au alikuwa anaogelea. Sasa kuna utoaji wa design nyingi. Kwa unavyoambiwa swala kutoa, ila sasa kikubwa unavyokuwa umetoa ile roho ya mtu kama ni sadaka kule, kuna hali ambayo unaisikia. Unajua damu ya mtu ni nzito. Hii neno damu ya mtu ni nzito, na ndivyo ilivyo. Kama nilivyozungumza kwamba hata wale watoto ambao nilikuwa ninawatoa kwa ajili ya kupeleka chakula kule, walianza kulia katika masikio. Nasikia kabisa mtoto mwa mwa analia kwenye masikio yangu. Sasa unafikiria kwamba hii ni nini? Kwa sababu nafsi hii imeshaoanishwa na kule kuzimu kule, na yale mafundisho ambayo nilipewa kule, hakuna uovu. Kwa unachokifanya hiko ni kwa ajili ya hivyo. Ni idadi ndogo, kwa sababu kadri unavyopanda cheo, nimezungumza cheo cha kwanza, ndivyo unavyotoa zaidi. Utoaji huja kulingana na cheo. Ibrahimu alimtoa mtoto wake Isaka wa pekee, si ndivyo maandiko yanavyotuzungumzia, eh? Kuna mwingine anaweza akawa labda na laki, afu Mungu akamwambia toa yote. Kuna mwingine anaweza akawa na shilingi 1000, hiyo hiyo ndio anayetegemea, Mungu akamwambia toa hiyo. Kwa utoaji unaendana kulingana na mambo ya kiimani. Utendaji unavyozidi kuwa mkubwa na ndivyo unavyozidi kutoa zaidi. Kujinasua kwenye hiyo hali baada ya kuwa sasa, make tulihama kutoka pale Dar es Salaam kuja, ilikuwa ni 97 kuja huku, kipindi hicho nikiwa darasa la pili, kipatokea njaa. 97 nakumbuka njaa ilikuwa ni kubwa sana kipindi kile. Nadhani mikoa karibia yote mvua haikunyesha vizuri, hata Dodoma kwa kuna ukame, kwa hiyo hatukupata vyakula. Kwa hiyo njaa ile ilikuwa ni kubwa, ikabidi tuje Dar es Salaam kwa baba ambaye alikuwa anaishi pale Mwananyamala pale. Baada ya kuja huku nikapokelewa pia na wakuu wa giza kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Sasa baada ya kuja huku unatambulika, kuna alama. Kama walivyo watumishi wa Mungu wamewekwa alama, maana watumishi wa Mungu pia wana alama zao. Kwa hiyo kwa mfano unawezekana labda wakawa wachawi wako pale, wakimwona mtumishi wa Mungu anajua ana alama. Na pia katika ulimwengu wa giza pia kuna alama ambazo zipo, unawekewa alama. Mungu anaweka alama watu wake na shetani pia anaweka alama watu wake. Na ndio utaratibu upo katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu pia wa nuru. Nadhani kati ya Kaini baada ya kuwa amemuua Habeli, Mungu kuna mahali Kaini alilalamika akasema wataniua watu, akasema nimekuwekea nini? Alama kwenye paji la uso wako. Kwamba alama ni utambulisho. Sasa alama si mpaka uwe umechomwa labda kuonekana labda umechanjwa ndio alama, hapana. Ila katika ulimwengu wa roho tayari unakuwa ushawekewa wakfu na kuna alama. Na walinzi pia wanakulinda. Kama upande wa nuru malaika wanakulinda, upande wa giza nao pia malaika wa giza wanakulinda. Kufika Mwananyamala hapo hiyo 97 nikaendelea majukumu ni yale yale, ila yaliyo mengi, kupambana na watumishi, kufanya hivi kufanya hivi. Ilipofika 2000 na mwaka 2000 kidogo nikaanza kupishana na wakuu wa giza. Kupishana kwangu kulianza baada ya kuanza kufikiria hii milima mbona kama imewekwa na mtu.
Na lile wingu la kwanza lilikuwa nazungumza lilikuwa linakuja likinifunika, palionekana ilikuwa ni neema fulani ambayo Mungu alikuwa anaiandaa katika maisha yangu. Sasa mwaka 2000 kipindi hicho nilikuwa nakata mkorosho mitaa maeneo ya Madale kule. Ilikuwa kama gorofa kama ya tatu hivi, ule mkorosho ulikuwa ni mrefu. Nilipanda juu sana. Wakati nikiwa nakata kule tukiwa na shemeji yangu mmoja hivi ambaye amemuoa binamu yangu, mkono lile tawi lilikuwa linaanza kudondoka, mguu wa kushoto kaja kukanyaga lile tawi linalodondoka. Nikashtuka. Kwa nini nakanyaga tawi linalodondoka? Huu mkono ambao ulikuwa umeshika kwenye tawi lingine ukavutwa. Halafu lile panga likaja likamalizia kile kitawi. Nilidondoka kule mzima mzima. Ilikuwa ni mbali sana na chini palikuwa pana matofali, pia palikuwa pana chemba ya choo. Kwa hiyo ilibidi nije dondo nianze kwanza kwenye matawi kujigonga, nije kwenye chemba ya choo ama kwenye matofali. Lakini ilivyogeuka raundi ya kwanza pia nilidakwa na mtu nisiyomjua, akaanza kunikwepesha kunikwepesha, nikaja nikadondoka katikati ya chemba ya choo na matofali. Maana palikuwa na mvua inanyesha, palibonyea. Palibonyea. Huku nimeshika ile panga siku ya shemeji yangu, dadangu akaanza kulia, yule binamu yangu, yule shemeji yangu na akaanza, yani wakachanganyikiwa kwamba unajua huyu mtu biashara imeisha. Nikajikuta kule kwa mara ya kwanza ambapo nilisimulia baada ya kufukiwa na kile kifusi kule shambani kule. Huku kuna njia ya kulia na kushoto. Huyo akaniambia njoo wa kushoto, huyo akaniambia usirudi, usije. Ukija utapotea. Hautokurudi tena huko, utakuwa umepotea kabisa milele. Nikarudi nikajikuta niko pale, nikaamka. Wote walishangaa. Alafu panga walijaribu kulitoa, sikuliachia mkononi. Nilijing'ata tu hapa, damu ikawa inatoka toka. Akaniambia nikupeleke hospitali, tukupeleke. Akaniambia hapana. Sijaumia mimi popote. Nikaendelea na shughuli nyingine tena, kufanya shughuli kama kawaida. Sasa baada ya hapo tena nilipofika mwaka 2003, kipindi hicho nilikuwa ninafanya kazi za ujenzi, nilivuka mto mmoja, kipindi hicho yebo yebo ndo zinaingia. Wakati navuka ule mto nikachovya maji kwenye mguu. Sasa wakati nikiwa naenda ule mguu nikasema kwa nini sirudi ninao? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Yeremia. Yeremia akasema wewe mbona huji? Nikasema nimechovya maji kwenye mguu, ngoja nao. Wakati napandisha ule mlima mguu ulichomoka. Ulitoka kwenye kile kiatu, nyoka kagonga pale akatoa mpaka kipande cha yebo yebo. Nikamuita njoo kuna nyoka. Akaniambia nyoka mbona yupo wewe? Au umechanganyikiwa? Ni mbona simuoni nyoka? Akamwambia nyoka yupo. Haikuwa baadaye akajidhihirisha sasa ile nyoka. Akaokota mawe akanapiga, akazidi kukua tu, akazidi kuwa mkubwa. Akamwambia watu ondoke, ikachukua mti, ikachukua ile yebo yebo, tukaondoka. Tulivyofika mahali pale kwenye ujenzi ule, watu walikuwa wanavunjika sana. Yaani watu walikuwa wanaumia. Wengine wanavunjika miguu, damu zinamwagika. Nikasema kuna nini? Siku hiyo wakati nikiwa ninashuka kwenye gorofa nimetoka kumwaga zege, nilisombwa na upepo. Ukataka nitupe kwenye gorofa ya tatu, nikadaka zile nondo zile bimu wakati wanamwaga zege. Wakaniuliza vipi? Nikamwambia sijui ni kitu gani kinachoendelea. Akaniambia hebu nenda kapumzike kwanza. Kipindi hicho sasa nazungumza kwenye 2003. Ukipiga mahesabu kuanzia 85, 85 mpaka 2003, nishakuwa ni kijana sasa, sio mtoto tena. Lakini yale majukumu bado nayafanya. Sasa nikajiuliza nini nini? Basi moyo ukaanza kwenda mbio. Moyo ukaanza kwenda mbio. Nikaona sasa hili jambo hili linaweza likawa lina shida kidogo. Sasa kwa sababu mimi nimetoka kwenye kijiji chetu kuna bwana, nikasema ngoja nikaogelee siku ya pili yake baharini. Tukawa tunaenda mbali sana. Basi wakasema mmoja azame akachukua simbi. Nilivyozama kwenda kuchukua simbi, wakati narudi nikavutwa kule chini kule. Sasa pumzi niliyoitoa juu imeniishia, nikanywa yale maji yale ya bahari. Maji ya bahari ni ya chumvi sana, naumiza kifua. Tena nataka nirudi, nikavutwa mara ya pili. Baharini sasa kule, wakati umeshatoka kufanya kazi za ujenzi, ile simenti inabidi kidogo inaondolewa na yale maji ya chumvi yale. Maeneo ya Otaodi kule, White Sand kule. Nikaona sasa hii, nikasikia sauti kwenye masikio yangu inaniambia ibukia umeangalia huku. Nikaibukia kuangalia huko kweli. Sasa hapo yani ndio mafua. Yani kwa kweli sijiwezi. Sasa nikasema kwa sababu nilikuwa ni mtaalamu wa kuogelea, nikajiregeza tu. Ukijiregeza maji yanakubeba. Hayakuzami kwenda chini. Nikajiregeza nikapata nguvu, nikaondoka zangu. Sasa nikasema ina windwa na kitu gani hiki? Kipindi hicho mkuu wa giza ananitumikisha roho za kishetani, lakini kuna kampeni sasa ya kuniondoa ili niondoke sasa katika ulimwengu huu wa mwili, ajihalalishie kwamba mimi ni mali yake. Ikafika 2005 kaenda machimbo ya kokoto kule, nikachimba, nikaondoka 2006 sasa nikaenda Dodoma tena. Nilikuwa majengo pale kwenye kuuza nyama za mbuzi mahali pale. Kama mahali pale.
Sasa siku moja nikiwa kwa rafiki yangu, maana alikuwa analala ghetto, alikuwa anaitwa Asa. Yeye alikuwa anaangalia season sana hizo. Akasikia usiku tunagombana kwa sababu wanataka wanichukue nikachukue majukumu yao wale kule, lakini mimi sikubali, nakataa. Sasa na sikujua ile nguvu ya kukataa ilitoka wapi, kwa sababu pale unakuwa yani kama ni mtu anakulimonti kama unalivyo na remote kwenye TV, yani unatumikishwa wanavyotaka wao wakuu wa giza. Akanihadisia asubuhi, nikambishia, hamna bwana. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba ninachokizungumza ni kweli, lakini sitaki kumhalalishia kwamba ni kweli, asije akatangaza kwa watu likawa ni tatizo hapa, hii siri ikawa imebumburuka. Basi ilipofika hiyo 2016 kuja 2017, kumbuka siku moja nilikuwa nimekaa kwenye bucha hapo, alikuja dada mmoja. Kwa ni mzuri sana ni dada, kwa sababu kipindi hicho mimi sikuwa kwenye mambo ya kimahusiano. Mimi na mahusiano ilikuwa ni kitu tofauti na hauruhusiwi. Labda kuwe kuna vipengele fulani fulani, labda wao wenyewe waamue kama unaweza ukaona unaoa mwanamke ambao wanamtaka wao. Alipokuja dada nikamkaribisha, akasema kuna ndugu yuko hapa. Hakika nikajisemea moyoni mwangu, sio dada huyu ni mzuri sana. Lakini nikajisemea moyoni, uzuri utaupata wapi? Hao wenye hela. Kachukua maji nikampa, kamletea na soda akanywa, akaondoka. Na mimi nikaondoka. Kesho nilivyokuja akaja tena kuniulizia. Sasa kumbe ile dada akawa amenipenda. Sasa kwa kweli kulingana na hadhi yake na mazingira ya kazi ninayofanya na uchumi wangu jinsi ulivyo, nikaona sasa hii itakuwa ni tatizo sana, lakini ngoja tu tuende. Sasa akawa kulingana anavyokuja na nishawishi akanipelekea na mimi mwenyewe sasa kwanza kumpenda yule dada yule. Hapo tena tatizo lingine likaibuka. Kumbe baadhi ya matajiri walikuwa na mhitaji. Kazi nikafukuzwa. Siku hiyo nikiwa maeneo ya majengo ninarudi hivi, bwana mmoja alinikosa kosa na taxi kunigonga, nikaruka pembeni, nikadondoka kwenye maji. Kwa sababu nilikuwa najua nani, nikamfuata. Kama sikiza fulani, kwa nini umetaka kunigonga? Akasema, yani wewe ni mjinga kweli kweli. Nimetaka au nilitaka nikuue? Kama kwa nini unataka uniue, kwani nimekufanya nini? Hivi wewe, sisi tulio na hela, tuna magari, tunamtaka yule mtoto mzuri namna ile, hatumpati. Alafu wewe eti ambao unachezea damu tu, yani hueleweki, yani bado ni mshamba, kuvaa hujui, ukachukue mwanamke mzuri namna hiyo. Chunga sana yani, na kutafuta sana. Nikafikiria hii maana yake ni nini kunitafuta sana? Mbona tena huyu dada anaanza kuniletea matatizo? Mahusiano haya ni ya namna gani? Lakini sikuweza ile dada kushirikiana naye kuhusu mahusiano yale ya kimapenzi hata siku moja. Nafasi ilikuwa inakosekana kabisa. Kila akiniahidi njoo huku, yani mara nimetingwa. Kama siku moja tulipewa kazi ya Dodoma Hoteli kukatakata finyango mbuzi karibia 10 na kitu. Kazi iliisha saa 7 ya usiku. Sikuweza kwenda, akanilaumu sana, akaniambia li vitu vyangu nimegharamia alafu hujaja kwa nini? Nikamwambia samahani, shilingi ngapi nikulipe? Sitaki unilipe, nataka mtu mwaminifu. Kwa hiyo akawa ameuteka moyo wangu. Halafu sasa baadaye akaja ni kama kuacha kwenye moto. Maana tena alipata mtu mwingine. Kwa niliumia sana. Maumivu yalikuwa ni makubwa, lakini nikajitia moyo kwamba haina shida, nitaendelea. Sasa chanzo cha kuokoka kwangu na kuwa mtumishi ni hiki. Labda tuanzie hapo baada ya kuwa tumeeleza huku nyuma huku. Chanzo cha kuokoka ni hiki, nilipata Biblia. Nikasoma. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo siku 25 tu nikawa nimeimaliza yote. Na cha ajabu nilipendezwa na zile hadithi, masimulizi, mafundisho ya Yesu, ya mitume, ya manabii, yakawa yamekaa ndani ya moyo wangu, nikayapenda sana. Sema hii sasa, na kulingana lile wingu lilivyokuwa linakuja, hali ikawa sawa sasa, nikaona hapa ndipo napopataka hapa. Nikakosana sasa. Kasema, nikapigiwa simu. Naona sasa umeshachagua kitu ambacho kisicho. Chagua moja, kufanya kazi yetu ama kufa. Nikapigwa kwanza ugonjwa. Akaunti nilikuwa na pesa kama milioni 2 hivi 3 zilikuwa zipo. Kwa kipindi hicho nilikuwa na hela. Kwa sababu sikuwa na mahusiano, starehe zilikuwa sio sana sana, bali kuvaa tu. Nikaenda general wakanipima, wakaniambia huna malaria, huna typhoid. Kipindi hiyo UTI ilikuwa bado haija, huna hiki, huna hiki, huna hiki. Nikarudi. Sasa naumwa nini? Mwili unachemka.
Alafu ukiangalia mkono unakuwa kama ni karatasi. 2017, 2018 nikaenda VETA nikajifundisha driving mwezi mmoja kama na nusu. Nikasema sasa niende Dar kwa ajili ya kwenda kuomba ajira sasa ya udereva. Baada ya kuja huku matatizo yakaanza. Kaenda imtu, kuna hospitali moja iko Mbezi Beach pale. Nikapima sukari nikakuta 32 pointi kadhaa juu. Sasa wakati ninaenda nikalazwe, sauti kaja kwenye masikio yangu ikasema ukilazwa ukichomwa sindano utakufa. Sema hii ni sauti gani? Kwa kipindi hicho nilikuwa najihusisha na mambo ya udereva, kuendesha endesha abiria. Basi nikaona ni sauti gani, nikaona hapana, hebu ngoja nitii sauti. Kwenda kesho yake hospitali nyingine nikakuta sukari 5 point kama 4 hivi. Akaniambia hiki kipimo kimekosewa. Usiku nikazidiwa, nikaenda Masana hospital. Wakanipokea wakasema mbona umekuja peke yako umezidiwa namna hiyo? Pima malaria, wakanipa dawa, lakini hivyo zimeza, maumivu yakazidi, nikaachana nazo, nikazitupa. Nikaenda Lugalo. Kumbuka hiyo ilikuwa ni 2009 naizungumzia, bibi yangu alikuwa ameshafariki. Mama akaniambia nenda kapima HIV, pengine una HIV, mbona unazidi kupungua. Sasa nikamwambia HIV naipata wapi wakati sina mahusiano? Akasema pengine kwenye kunyoa ama saluni na kadhalika unaweza kupata. Nikaenda pale daktari nikamkuta, akasema vipi, mbona bado kijana hapo unataka kupima, unataka kuoa nini? Ah, akasema hapana, sio kwamba nataka kuoa, nataka kuangalia afya yangu. Kwa nini kinakusiba? Akapima pale. Kwa kipindi kile majibu ulikuwa unasubiri kidogo kama nusu saa au saa moja. Nikafuata akaniambia uko vizuri. Sasa ni nini? Nikaenda pale wakachukua damu kwenda kipanda Muhimbili, kipimo hicho wiki nzima, kwa kipindi kile ilikuwa ni siku 7. Nikaitwa pale, kuta walikuwa wanajeshi watatu wenye vyeo vyao, wakaniita. Akaniambia sikiliza bwana mdogo, tukwambie. Hatuwezi tukapingana na vipimo. Wewe hauumwi. Kipindi hicho anasema hauumwi, huu moyo kama unatoka uchomoke, kwa sababu ni maumivu makali, halafu moyo unadunda, hata huu upepo unaopita unanipeperusha, nataka kudondoka. Sasa kwa sababu nilikuwa nina pesa na nimeshatumia sana, hapo nilikuwa na kiburi siku za nyuma kwamba pesa ni kila kitu. Nikasema pesa sio kila kitu, ila pesa ina nafasi kubwa ya kuendesha maisha ya mwanadamu, lakini kuna mambo mengine pesa haiwezi ikayatatua. Akanipigia simu ile rafiki yangu ambaye nilisema kule alikuwa anaangalia season yule ambaye alisema ulikuwa unaongea usiku. Akaniambia vipi? Nikamwambia bwana mimi naumwa. Akasema njoo nikupeleke kwa mganga. Yaani nina mganga kiboko huyu akaondoe matatizo yako. Utakwisha kabisa na atakupiga kwenye chungu. Lakini ndani ya moyo wangu kwenda kwa mganga sihisi. Yaani bado zile simulizi ndani ya moyo wangu zinaendelea kuimba. Nikaona bora niende kanisani kuliko kwenda kwa mganga. Sasa baada ya hapo nakumbuka ilikuwa ni tarehe usiku wa kuamkia tarehe 1 2010. Nilikuwa nalala kwenye chumba cha marafiki zangu, walikuwa wawili. Kitanda kilikuwa ni kidogo kama futi 3 tu hivi kwa 6. Kwa hiyo kila mmoja akigeuka lazima ugundue fulani anageuka. Nilisikia mahubiri kwenye redio. Siku hiyo walikuwa wanapenda kusikiza Bongo Flava, sijui ni nini tu, ikawa kusikiza kwenye redio moja ya kidini. Ilipofika kwenye saa 8 ama saa 9 kuna mtumishi mmoja akaanza kuhubiri. Ujumbe aliohubiri wa Paulo na Sila kwenye gereza. Weka imani yako utoke kwenye gereza. Mimi nikaweka imani kwamba yani sasa kwenye hili gereza linalonitesa nimetumia mamilioni ya fedha, nataka nitoke. Alivyosema tu Baba katika jina la Yesu, redio ile ilipigwa pa mpaka chini, ikaanza kufoka fa, mawasiliano hamna. Huu mkono huu wa kulia ulikuja ukakaba kwenye koromeo hapo, kakutanisha, pumzi sina. Nikaambiwa nina kuchagua moja, kufa ama kurudi kwenye kazi yangu kama ilivyokuwa zamani. Sijui ujasiri niliupata wapi. Unajua kwa kweli Mungu ni mwenye rehema sana. Nikasema hapana, siwezi nikakubali kutumikishwa na wewe. Hao wamepigwa, niliamsha nikapiga na ngumi, hawaamki. Nadhani walihamishwa kwa sababu katika ulimwengu wale walihamishwa wa vijana wawili. Niliwekewa tu vitu wa mfano wa watu, lakini hawakuwa hawa. Basi akasema mbona hiyo adhabu ni ndogo. Nikapelekwa kwenye engo ya kitanda, ili koromeo likawekwa hapa. Huku kukaja kama tani kadhaa zikakandamiza na huku zikakandamiza, kwa hiyo ikawa kama anachinjwa. Nikaambiwa chagua moja. Kufa ama kuifanya kazi yangu? Nikasema siwezi kuifanya kazi yako. Baada ya pale sasa nikaachiwa, mfukoni nilikuwa kama na shilingi 50,000 hivi na senti kadhaa, nikapelekwa mpaka pale kwenye ile redio walikuwa wanamkesha maeneo hayo. Kaenda nikafanya fujo sana, piga vita. Sasa najishangaa kwa nini nifanye hii fujo wakati mimi sio mtu mkorofi wa kufanya fujo. Wakaja wakaomba, wakaniwekea mikono, lakini kwenye watumishi kuna asilimia ya nguvu, kuanzia 50% kwenda juu kwenye level ambazo nilifikia na yale mapepo ana uwezo wa kuweza kutoa, lakini chini ya hapo unasikia joto tu, wala hakuna chochote kile. Nikatolewa hapo nikaenda mpaka Magomeni, kalipa nauli Magomeni, Magomeni pale hospitali, nikashuka, kakuta palikuwa na bwana mmoja amevaa nguo ndefu nyeupe, alikuwa kashika kitabu, kamsalimia kwa lugha fulani hivi, akaitikia, akazungumza na yale madubu. Sasa naanza kuzungumza kitu ambacho mimi mwenyewe nashangaa kwamba nazungumza sasa, yani kama ndio nimeshafumbuka kwamba hivi kumbe nilikuwa katika utumishi huu, sasa niko hapa nawezeje kuna nini namna hii? Akaniambia labda niwapeleke kuna wazee hapo, kwa sababu mimi ni mgeni natokea nani Mbagala. Hapa nimepita tukasema tulikusimamisha hapa kwa ajili ya kazi yetu, ni lazima uende huko. Nikawa nimeenda mpaka pale, nikawekwa pale. Mzee yule akanichukua akanipeleka sehemu fulani. Sehemu fulani tukamkuta huyo mtu alipo, akanipeleka pale Magomeni Mikumi, unaingia ndani ndani hivi upande wa kushoto kuna nyumba ziko kule. Kaenda pale kakuta kuna udi. Kuta mtaalamu yuko hapo, nikuta huyo mtaalamu huyo na dada mmoja, ila akapiga simu kwa mtu mmoja naye alikuwa anamwamini, akamwambia bwana njoo, kuna kazi nzito hapa, kuna kazi ngumu kweli kweli imetukabili, tafadhali njoo, kama ni taxi kodi chochote njoo, kuna kazi. Nilivyoenda mahali pale, wale watu wakaenda kununua mkaa, yaani kama nusu gunia hivi wa mkaa kwa hela yao, sikutoa hela yangu. Wakawasha moto, moto kawa ni mkali, kainjikwa chungu, chungu kwa kikubwa kama cha dumu kama mbili au tatu hivi. Kafika mpaka pale, wakashika vitabu, yule aliyeitwa yule dada na huyu bwana. Chungu kikaja kuwekwa, mimi nikasogezwa kwenye lile jiko, chungu kinachemka namna hii, halafu nikafunikwa turubai kama yale ya sherehe, lile jepesi ya sherehe ni zito. Kwa hiyo hakuna mvuke unaotoka wala hakuna kitu chochote kinachotoka. Yale maumivu ni bora mtu hata kuchune ngozi ukiwa hai, anaweza kaa na afadhali, sio yale. Yalikuwa ni maumivu ya ajabu, sijai. Yaani hata kule nilivyosimulia kutobolewa na dilili kule kwenye kisima hayakuwa maumivu. Yale ya kubanwa pale kwenye nani, kukabwa kwenye shingo na mkono wangu huu hayakuwa maumivu, wala kwenye kitanda hayakuwa maumivu, ila yale yalikuwa ni maumivu. Nilihisi kung'oka, yaani nilitenganishwa na mwili, nikaenda mpaka Salenda pale. Salenda pana mlango ulishuka na ngazi pale, kuna mlango unaoelekea kuzimu. Sasa wakati nikienda pale, kuna nguvu nyingine inanivuta, ninarudi kwenye kiti pale pale nilipokuwepo. Huyu huku navutwa na yule kule wa kuwa giza wa kule, huku navutwa na kuja mahali pale. Sikio lilivimba likapasuka pa, ni kama puto, damu zikaanza kumiminika, wakatoa lile gudulia. Nilidondoka chini pale, hata kama mtu akichukua kisu atenganishe kichwa, hata mkono huwezi ukasema ni uweke mahali pale. Hoi. Nikasema hii ni kitu gani hiki, mbona kimekuwa ni kizito namna hii? Kachukua ile shilingi 30,000 na kitu nikaidondosha mahali pale. Wakasema sasa umekuwa ni salama. Kumbe sikujua ni kama shetani amenipeleka kwa wale mabwana kwa ajili ya kuniconnect ili tena kutoa uhai wangu. Nikatoka mahali pale nikapanda daladala, nikashuka hapa Goigi kuna kituo kwa kinaitwa Super miaka ya nyuma. Nikaa nimelala chini ya mti. Lala chini ya mti nikasikia kuweweseka. Kuweweseka, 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 nikasikia kivumbi kishindo kinatoka juu. Vuti kwenye kifua. Nikaamka. Kasema tulia. Kwani ulifikiria umeshatukimbia? Bado kazi iko pale pale. Kama agano letu lilivyo, ukishaacha kazi yetu ni lazima ufe. Kasema kumbe bado shughuli iko pale pale, pesa nimetoa, sikio limepasuka, damu zimemwagika, mwili unauma, kiasi cha kwamba ambacho sina maelezo ya kuweza kuzungumza, halafu tena hali inarudi kuwa hivyo hivyo. Katoka hapo nikaenda kwenye kanisa moja, walikemea kutokea asubuhi mpaka jioni, mapepo toka toka na wewe, hakuna cha kutoka. Mwisho wa siku akanifukuza, kama bwana wewe umekuja hapo unaigiza, ondoka. Nikaondoka. Kesho yake nikaenda maeneo fulani Ubungo ulikuwepo kanisa, nikanasa kwenye lami ile ya Morogoro Road ile ya kutoka huku kama unatoka Kibo kule kuelekea huku, nikanasa, likaja lori nikamwambia bye bye, maana wakati ndio umefika sasa kukuondoa. Nikasema mimi ikiwa wakati umefika wa kufa nitakufa, lakini kama wakati haupo haujafika siwezi nikafa. Nikavutwa ile lori likapita upande wa pili, maka zile ziko barabara nne, mbili kwenda mbili kurudi, nikanasa tena kule kwenye lami, ng'oa mguu ng'oa na wewe, likaja basi la kwenda mkoani. Si dereva alikuwa hanioni, nadhani alikuwa hanioni, hata honi haikupigwa, amekaribia kuligonga, nikavutwa. Kuna mtaro mwingine huko kule, kataka kutumbukizwa. Sasa nikawa kama mzani, nikisukumwa niende kule chini kule kwenye ule mtaro nidondokee kichwa, nasukumizwa tena nakuja juu na mtu nisiyomuona, nasukumizwa nisiyomuona. Mwisho wa siku nikatoka nikaenda sehemu fulani, na wakaomba omba omba na wewe, wakasema bwana wewe hapana, sio bure, kuna kitu. Katoka hapo nikaenda mahali fulani tena kwenye kanisa. Sasa baada ya kutoka kwenda kwenye pale kwenye kanisa, usiku ikaingia nguvu ya ajabu ambayo ilianza sasa kunitumikisha kwa ajili ya kuharibu ibada. Chanzo cha kwanza kuharibu ibada. Nilikuwa naingia kwenye makanisa ya watu wanaojitangaza maarufu, chezea navyotaka, naangalia tu maana kuna nguvu zina asilimia. Mahali fulani nilienda, kuna mtumishi mmoja kipindi hicho alikuwa anatamba sana, lakini nilimuona mwenye nguvu alikuwa ni shemasi tu. Shemasi yule nikamkwepa, alikuwa na nguvu kama asilimia 70 hivi kwenda juu. Nikaona huyu nikienda anaweza kaniharibia mambo yangu, nikaenda nikaharibu ibada nikaondoka, kaenda sehemu nyingine nikaharibu ibada nikaondoka, kaenda sehemu nyingine nikaharibu ibada nikaondoka. Sasa nikachoka ile hali. Nikasema kama huko Mungu ambao nilisoma habari zako kwenye ile Biblia kwa siku 25, mbona unisaidii? No. Hapana. Kaenda, nilivyoenda pale geto palikuwa na kisu, nikachukua kisu nikaona sasa wakati ndio wa kujimaliza. Kakinoa kile kisu vizuri, kilikuwa kina ncha, nikakiinua. Wakati ninakipeleka kuja kutumbukia kwenye tumbo ili niweze kujimaliza, mwisho wa siku kile kisu kikaganda. Hapa kulilia kama chuma hivi tu ngaa. Sasa nikasema vipi, ngendo tayari kishaingia au nini? Kuangalia hata kile kisu bado hakijaingia kwenye mwili wangu au kwenye tumbo. Mwisho wa siku nikasema sasa kama uko Mungu unaonitetea, hebu usiku wa leo nionyeshe ishara. Usiponionyesha kama ishara uko na mimi, basi mimi ndo siamini tena kama uko Mungu wala uko na mimi. Ilifika mida ya saa 8 nikiwa nimelala na wale wale vijana. Huwezi amini. Siku ile kama ni kuionja mauti nilionja, uhai kama ulitolewa. Chomolewa, nikaanza kupapalika. Kupapalika, yani natapatapa ndo naishirizia hivyo. Halafu karudi ghafla nikaanza kuhema. Kwa sababu nilikuwa na Biblia kwa kipindi hicho hapo. Nikaambiwa niende nikasome Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwamba alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu, vitu vyote vifanyika kwa huyo. Ndio sauti kanijia kwamba mimi ndio naye kulinda tangu ukiwa mdogo, ulivyokuwa unaona lile wingu likija likiingia ndani, na katika mauti zote nimeweza kukulinda kwa ajili ya kazi ambayo nimekuandaa kwa ajili ya kuifanya. Sasa baada ya hapo maumivu yaliendelea. Sasa nikawa najiuliza ni vipi? Lakini nikawa nimeenda mahali fulani, mtumishi mmoja alinishauri akaniambia usikuombei, sababu ni Mungu amekuita katika utumishi, ni lazima uitii sauti ya Mungu na uweze kuifanya. Kwa hili jambo kwa kweli ni zito, nitaanzia wapi? Basi nikaendelea, kaenda kwa mtumishi mmoja, akaniambia kwa kweli una mateso mazito ninavyokuona, kwa sababu kuna mahali niliombewa mpaka mtumishi akaniita akaniambia, bwana, hebu niambie umetenda dhambi gani ambazo ni kubwa kuliko za wanadamu wote duniani? Nikamwambia hapana, ni kawaida tu, ni matatizo, mtihani ambao umenikuta. Akaniambia sio bure, wewe kuna tatizo ambalo liko, halafu ninaona katika ulimwengu wa roho una kitu ambacho kiko ndani yako. Sasa ulipofika usiku ule ameniombea, na kama ni sala za toba, katika watu walioongozwa sala ya toba, nimeongozwa sala za toba maelfu. Maana kila ukienda lazima kuongoza sala ya toba, kwamba upate. Lakini niligundua palikuwa na kitu ambacho Mungu kama alikuwa anakitengeneza kwa ajili ya makusudi fulani. Basi nikawa nimeenda kwa mtumishi mmoja, akaniambia wewe Mungu amekuita katika utumishi, Halafu hili jina unalotumia, hebu amani, uwe na amani katika moyo wako, uwe na amani, kwa sababu huna amani. Wewe ninavyokuona tangu yani kuzaliwa kwako ni kama huna amani. Ni matukio. Kwa kipindi hicho upepo unanipeperusha, damu hamna, damu hamna, imeisha, inaendelea kutumika kule katika giza. Lakini nikasema, Mungu wewe wa mbinguni, kama upo unajulikane kuwa upo, ninakusihi na ninakuomba nisaidie. Kuanzia sasa hivi naanza kukutumikia wewe. Mimi uponyaji wangu haukutokana na kuombewa, hapana. Kadri nilivyokuwa ninaifanya kazi ya Mungu na ndivyo Mungu alivyokuwa ananifungua vifungo kimoja baada ya kingine, mpaka nikawa mzima kabisa. Mwisho wa siku na mambo yakawa yanaenda vizuri, na nikaanza utumishi wa kuweza kumtumikia Mungu. Lakini na katika utumishi haikuwa pia kazi rahisi. Nilikutana na vikwazo pia katika utumishi, kwa sababu unajua shetani ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Unaweza ukawa ni mtumishi, lakini Yuda alitumiwa, Petro alitumiwa. Kwa hiyo kama haukusimama vizuri na Mungu, Ibilisi ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Bila shaka inaweza kaulizwa shetani, hapo nimezungumzia roho tu. Kwa upande wangu miaka yote hiyo karibia 18 nilikutana na shetani mara mbili. Mara mbili. Mara ya kwanza nilikutana naye kule kule kuzimu. Mara ya pili nilikutana naye au alikuja kipindi kile kwenye kitanda, kwa sababu alisema wakati nikiwa nimebanwa anazungumza pale, maka niambia kama ni pesa hizi hapa, kama ni majumba hayo hapo, kwa nini usinitumikie vipate hivyo? Ana uwezo wa kuja akiwa katika umbo la mnyama, ana uwezo wa kuvaa kuwa nyoka. Nadhani Bible imemuelezea sana kwamba nyoka wa kale, nyoka. Na ni kweli hilo umbo ni la hakika, kwa sababu kama pia kuna kitengo mahali fulani pale Mbezi Beach, kuna watumishi ambako walikuwa wanaenda kuchukua nguvu, baadhi ya watumishi, sio wote, sababu kuna watumishi ambao wanaotumia nguvu hizi za giza. Na hii nitoe tahadhari kwamba si kila sehemu penye miujiza pana Mungu. Watu wawe makini, sio kila muujiza unatendeka na Mungu, hapana. Kuna miujiza ya kishetani na watu wanatumia Biblia hii hii. Kimsingi unaangalia mahali hapo watu wanaelekezwa kutubu dhambi zao na kumwamini Mwokozi Yesu. Watu wanaishi maisha matakatifu, sio kwa sababu ni muujiza tu ishara kanani, hapana. Kwa hiyo mara ya pili nimezungumzia, nilikutana naye kipindi kunionyesha kwamba kwa nini usije, sababu ni mtu wa muhimu, nitakufanyia hiki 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 na hiki. Nikasema hapana, katika miaka yote yeye kumbe nilivyovifanya hivi ni kama ni takataka tu, nimepoteza muda. Ninaamua kumfuata Mungu. Maana alisema kwamba mimi alijigeuza kama ni Mungu. Maana kuna mahali mtumishi wa Mungu Paulo anasema si ajabu watumishi kujifanya kama watumishi wa shetani kujifanya kama watumishi wa Mungu, hata shetani mwenyewe hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwanza alikuja kwamba kunitokea kama yeye ni Mungu ndiye amenitokea. Nikamwambia huwezi ukacheza akili zao na akili yangu. Ikiwa wewe ni Mungu na nini? Ikiwa wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, napiga magoti kukusujudia. Nilipiga magoti kunyanyua mikono yote juu, sikuweza kugusa ardhi, nilinyanyuliwa, yani kwamba nimeshikiliwa nisiweze kugusa. Nikasema lakini namsujudia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nikapiga mbio, nenda zako shetani. Kama Bwana Yesu alivyosema nenda zako shetani, na mimi nakwambia nenda zako. Uniache mimi niendelee na maisha yangu. Kuanzia sasa hivi sipo tena katika ufalme wako. Jambo la kwanza, nafahamu mpaka sasa hivi watu wengi wapo kwenye giza. Ni maajenti wa shetani, ni wachawi, na vitengo vya siri kama nilivyokuwa mimi, na pia wapo wengine waliovuka mipaka, kwa sababu siwezi nikasema kwamba mimi nilikuwa ni kitengo cha mwisho. Hapana, wako watu ambao wamekisiri katika hivyo vitengo vya ulimwengu wa giza, yani kumtumikia shetani, kwamba ni lazima wafahamu kwamba malipo ya shetani yana hasara. Iko siku watalipwa kwenye malipo ambayo yatakuwa ni ya milele. Unaweza ukawa tajiri, umetajirishwa na shetani, ni maarufu kwa ajili ya nguvu za shetani, aidha ni msanii, ni mwanasiasa, ni mtumishi, lakini hitimisho lake ni kitu kibaya, kwamba utajuta kwa nini nilifanya hivyo. Kwa hiyo ni washauri kwamba ni kuachana navyo na kumrudia Mwokozi Yesu.
Mkoi TV.